Ile haiko Biblia. Anakuya anasema Noël ni mafundisho ya shetani, ni kutokujua ni buchiru kwa juu kusema Noël ni kukumbuka kuzaliwa ya Yesu. Oro ukasoma Biblia itakuzungumzia kwamba Yesu alizaliwa. Sasa kwa juu ameogopa tusiende tusigawanye mawakati, anasema tuende verset par verset. Ndampatia verset ya kwanza yenye explique juu ya Trinité, na nyuma kuexplique ile njo tutaendelea pale nyuma. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 7,
Mwache yeye peke asome.
Actes des Apôtres chapitre 7, ninakamata verset 55 na verset 56. Inasema hivi: Mais Étienne, rempli du Saint-Esprit, fixa le regard vers le ciel, vit la gloire de Dieu et Jésus debout à la droite de Dieu.
Actes des Apôtres. Kamata ile. Actes des Apôtres 7 kwenye nasoma.
Et il dit, voici je vois le ciel ouvert et le Fils de l'homme debout à la droite de Dieu. Akuya tuambie kama hapa kunakuwa watu wangapi? Siku yenyewe unapiga Stefano majiwe, Stefano mbinguni nafungulana. Stefano anaona Mungu anaikala kukiti na Yesu anasimama kudroite ya nani? Ya Mungu. Kisha wakati yenyewe anakatala ke hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, akituambia hii verse na danganya kwa shuku kunakuwa watu wawili, kunakuwa wenyewe anaikala kukiti, kunakuwa na wenyewe anasimama kudroite ya ule wenyewe anafanya nini, mwenyewe anaikala. Njoo akie tuambia hii verse Stefano alidanganyikaka.
Amina, amina.
Amina.
Basi Mungu abariki d'abord frère yetu. Tunatembea vile na nilisema ikuwe verset moya verset moya. Alafu frère ameleta mapoints kama fulani fulani zenye iko nasema ninadanganya. Mwazile points zote amechagua sujet moya ya Utatu Mtakatifu. Manake tunaacha vile vingine, leo tunazungumzia nini? Utatu Mtakatifu.
Mtakatifu, ndio.
Paske sie mumahubiri yetu tunatangaza gisi Mungu ni mumoya, na ule Mungu haiko na nafsi tatu, na ule Mungu jina lake Yesu Kristo.
Jesus. Ndio. Ndio. Amina.
Na sasa iko nasema seme, oh niko mjinga, oh ni mjinga. Bo msikie maneno yote yenye niko nasema, Biblia ile Biblia yenye amesoma pale ndio yenye tunataka soma.
Ndio.
Ile nyewe yenye Mungu napiga vigelegele, hey, hey, ile ndio tusome.
Ndio.
Mimi haina maana unipigie mikono, mimi tusome Biblia.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ameleta verse. Ameleta ile verse, tunarudia mwali.
Ndio. Ndio.
Pascal anasema uangalie kule mbinguni kumekuwa watu watatu. Kumekuwa Mungu Baba, kumekuwa Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ule Mungu wa utatu tunataka mkata kwa kichwa sasa hivi.
Ndio. Amina.
Tunataka mkata kwa kichwa.
Ndio.
Ule haiko Mungu wa Biblia, ni Mungu imbwa.
Ndio.
Okay, rudia pale. Ukamate ukie simama huko karibu na mimi. Actes des Apôtres chapitre 7. Oui, c'est ça. Inaomba tunachoma, choma, choma.
Ndio.
Actes des Apôtres chapitre kwenye Etienne. Hapa. Wanjia. Okay, tunarudia mwele verse. Ameleta verse moya, ile verse ameleta ndio tunarudia.
Ndio.
Ile moya.
Ndio.
Alafu mie sana maliza ile yake ninarudia, ninapana na mie yangu moya. Nimesema ni verse moya, moya. Moya, moya. Anjia pale kwenye alianzia. Ndio.
Hakika inasomeka hivi.
Oui frère, musikie verse bien.
Naye akijaa Roho Mtakatifu,
Wakati Stefano alijaa Roho Mtakatifu,
akakaza macho yake akitazama mbinguni.
Wakati Stefano alijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake wapi? Mbinguni. Question d'abord ya kujiuliza mwa ile, parce que nimesema ninapita mu verset yake. Tuanje jua Roho Mtakatifu ni nani? C'est ça la question, non?
Ndio, ndio.
Parce que situambie na Roho Mtakatifu ni mwingine na Yesu anakuwa mwingine na Mungu Baba mwingine. Nikamatie 1 Corinthiens. 2 Corinthiens chapitre 3 verset 16 à 17. Ukia jua Roho Mtakatifu kama ni nani?
2 Corinthiens.
Hii ndio connaissance ya pasteur. Mungu Baba Mungu 2 Corinthiens chapitre 3 verset 16 à 17. Inasemeka nini? Unataka kuonesha gisi Mungu ni mmoja. Mungu wa utatu alitokea kwa wapi? 2 Corinthiens chapitre 3 verset 16 à 17 ndio.
Hakika inasomeka hivi.
Oui frère.
Lakini wakati mtu anapogeuka kwa Bwana,
Aha. Wakati mtu anapogeuka kwa Bwana,
Kitambaa kitaondolewa.
Kitambaa kinaondolewa kwake, ndio.
Basi Bwana ni Roho yule.
Basi Bwana, olo tuko na Bwana mmoja, jina lake ni Yesu Kristo.
Amina.
Biblia inasema Bwana ndiye Roho yule. Na kule rudia kule sasa kwenye tulikuwa na tuko nasoma. Wanasema Yesu tu ndio Roho yule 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 peke peke. Usizanie Roho ni mwingine na Yesu ni mwingine. Rudia pale mwa Actes des Apôtres 7 kwenye tulikuwa tuko nasoma.
Seti.
Pale hapa ndio kwenye tulikuwa na tuko nasoma. Rudia pale ndio.
Hakika inasomeka hivi: naye akijaa Roho Mtakatifu
Oui frère. Akijaa Roho Mtakatifu, tumesikia Roho ni Yesu Kristo. Paulo anasema si mimi ninayeisha, lakini ni Kristo ndani Vedire ndani yake ule Roho.
yake.
Usizanie Roho ni mwingine na Yesu ni mwingine. Ni Yesu yeye peke peke njoo Roho.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Endelesha usomi.
Naye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Oui frère. Akatazama mbinguni, ndio.
akaona utukufu wa Mungu.
Msikie, aliona utukufu wa nini?
Wa Mungu.
Eske aliona Mungu?
Hapana, hapana, utukufu wa Mungu.
Aliona Mungu? Aliona nini? Aliona utukufu wa Mungu. Nero anasema haone gisi kulikuwa na kuko roho, alijazwa roho na sasa aliona mbinguni akaona utukufu wa Mungu. Biblia inasema utukufu wa Mungu, haiko kusema Yesu aliona Mungu, aliona la gloire de Dieu.
Ndiyo. Amina.
Utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Bo, ule Mungu ni nani? Tunataka kuonesha gisi ule Mungu ni Yesu Kristo yeye peke peke. Endelea usomi. Inasomeka nini?
Hakika inaendelea hivi: na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Stefano msikie, wakati akapandisha meno, samani mecho, akaona Yesu anasimama kwa mkono wa kuume wa nini?
Wa Mungu.
Oro huyu anazania mkono wa kuume wa Mungu, vedile Yesu alikuwa na iko hapa na Mungu na iko hapa na mwingine na iko kugoshi. Ile ni ujinga. Wajue maana ya mkono ya kuume selo Biblia.
Ndiyo.
Mkamatie Exode chapitre 15 verset 6. Usema ngoja, niko napita mu verse yako nikwambia verse moya moya. Verse moya moya. Njoo ile. Hapana kudanganya watu hapa na kila watu. Hey, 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 niko napita mu verse yako. Jua uelewe. Msikie maana ya mkono wa kuume njoo kusema nini? Haiko kusema anaikala hapa Yesu yuko hapa na mwingine iko kudroite wala kugoshe. No, haiko vile. Exode 15:6 inasomeka nini?
Kutoka
Kutoka 15:6 inasomeka nini?
6.
Maana ya mkono wa kuume. Aone gisi Yesu anasimama kwa mkono wa kuume, maana anazania mkono wa kuume, maana wa Mungu, maana iko kuko mwenye iko kugoshe na mwenye iko kudroite. No, c'est pas ça. Msikie maana ya mkono wa kuume kama ni kusema nini. Inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi: mkono wako wa kuume
Oui frère. Usikie gisi mtu iko nasema pale, mkono wako wa kuume.
ni wa utukufu kwa uweza, samani, ni wa utukufu kwa uweza mkono wangu wa kuume.
Anja bie, inasomeka nini? Mkono wa kuume ni nini? Ndio.
Mkono wako wa kuume, e Bwana,
Mkono wako wa kuume, Bwana tunapenda tujue mkono wa kuume ni nini? Ndio.
ni wa utukufu kwa uwezo.
Ni wa utukufu kwa uwezo, enda polepole, ndio.
Mkono wako wa kuume, e Bwana, unavunja vunja uadui.
Unavunja vunja nini? Uadui. Maana ya kusema mkono wa kuume ni nini? Maana ya kusema sema Yesu anakaa kwa mkono wa kuume, selo Biblia inaenda ruhusu pale kwamba mkono wa kuume ni kiti cha enzi. Amina, amina, amina.
Ndiyo. Amina.
Lakini kote kwenye kunatokeaka nguvu za nani?
Za Mungu.
Za Mungu.
Ndiyo.
Njoo kwenye Yesu anafanya nini? Anaikala. Na kama atachukia ile, mimi nakupatia nyingine verse. Me pale njoo kwenye tunabakilia. Amina, amina, amina.
Ndiyo. Amina.
Biblia inasema kwamba mkono wa kuume, pepo njoo ziko na kuchekesha. Asikia mimi nilikuwa nacheka, nilikuwa nasema. Huwa yeye unaona hapo. Ulikuwa unasema niko na mimi na niko kimya, sasa unaona mimi nacheka wewe unacheka. Mimi siko na kuchekea, basi najua gisi mafundisho yenu yote nilikwambia kwamba ni ya mambo ya mwitu. Tunapita pale.
Ndiyo.
Verse yako ndio tupo mwele moyo.
Ndiyo.
Mkono ya kuume ni nguvu za utendaji wa Mungu.
Ndiyo.
Kama wanasema Yesu anasimama pale, anaikala pale. Amina, amina.
Amina.
Anaikala pale sepiske ndio kwenye kunatokoka pouvoir yote.
Ndiyo.
Na kama wanasema Yesu anaikala kwa mkono wa kuume, inamaanisha yeye ndio iko na pouvoir ya kufanya vyote vyote. Pale ndio kunatokaka nguvu ya kuponyesha, nguvu ya kuokoa, ndio kwenye Yesu anaikala. Amina, amina, amina. Rudia sasa mwele andiko yake, njoo akamate micro.
Amina.
Parce que mie si apleta na verset, nimerudia tu muzaki. Ni éclaircir watu. Watu wasikuwe na siania kuko Mungu Baba kule, na Mungu Mwana kule, na Mungu Roho Mtakatifu.
Ule ni ujinga na ile ni mafundisho ya shetani. Amina, amina, amina. Ambo Mungu ni utatu. Mungu kuko Mungu Baba, Mungu Mwana. Bila ulivipataka wapi? Na ile verse nje itayarisha daboro.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Amesema Mungu ni utatu. Hapo kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Atutayarishie ile verse ya kusema mimi Mungu niko Mungu Baba, niko Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ndiyo, hailete.
Itayarishe pale monsieur. Usikuwa unadanganya watu we. Ha, okay, rudia ile verse yake.
Inasomeka hivi.
Oui frère.
Naye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Oui, endelesha mbio mbio. Akakaza macho yake akaona mbinguni.
akaona utukufu wa Mungu
Ndiyo, akaona, hakuona Mungu, mimi aliona la gloire de Dieu. Ndiyo.
na Yesu Kristo akisimama upande wa kuume, upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Alisimama kwa upande wa kuume wa nini? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Papa, pepo gani? Angalia huyu, angalia huyu.
Unasikia nini?
Ni nini? No, basi yeye atasema kweli. Amina, amina.
Amina.
Pardon, tulikuwa nasema, ulikuwa nasema sie na tuko kimya. Kama yeye anasema mubaya wala anasoma mzuri, tutamwelewesha tu pole pole. Wewe hauna dua ya kusema pale ukue kimya, si uko unajisomea. Ile ni kuogopa eh. Hatia fika na wapi déjà unaanza unaona déjà. Upo tuko na kuwa kimya, mimi angalia déjà. Soma mzuri eske wewe uko nasomea. Angalia huyu. Huyu frère soma mwanzo huko huru monsieur. Tu es libre oui frère.
Inasomeka hivi. Naye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu
Oui frère. Akatazama mbinguni. Akaona utukufu wa Mungu ndio
na Yesu Kristo akisimama kwa mkono wa kuume wa Mungu.
kwa mkono. Akasimama kwa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Nimeexplique maana ya mkono wa kuume wa Mungu. Nimeexplique selon Biblia. Wala kama atapingana na ile atatupatia ingine definition ya mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo.
Malizia verse porque ajue jinsi Yesu ndiye yeye peke peke mwenye yuko mbinguni. Ndio.
Akasema, tazama, ninaona mbingu zimefunguka
Aha. Musikie sasa Stefano aliona mbinguni, akaona mbingu zimefunguka ndio.
na mwana wa watu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Na mwana wa watu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Or, selon Exode 15:6 inasema mkono wa kuume wa Mungu ni fasi, ni nguvu, ni position, c'est une position. Ni fasi kwenye dongo mtu anaikala. Mfano, wanasema kwa mfano Tshisekedi anaikala mkiti yake ya ukombozi ama mkiti yake ya upresida.
Ndiyo, ndiyo,
Ndio maana ya mkono wa kuume wa Mungu.
ndiyo.
Parce que Biblia mu Corinthiens chapitre 15 verset 58 inasema kwamba mbinguni hakuna gauche, hakuna droite, hakuna droite. Mwili na damu haziwezi fika wapi? Mbinguni.
Mbinguni
Kama tu unasema gauche wala droite, c'est puisque mnaona droite, mnaona na nini?
na goshe.
Na gauche. Amina, amina, amina.
Amina.
Aseme Stefano akaona Yesu anaikala, anasimama kwa mkono wa kuume, veut dire position ya Mungu yeye peke peke. Veut dire ule Stefano kule mbinguni hakuona Mungu, mimi aliona nani? Yesu.
Yesu
Pale yule inasema aliona utukufu wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Na wakati aliona utukufu wa Mungu hivyo, mwa ile utukufu akaona nani? Yesu.
Yesu, ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Aliona mwa ile utukufu nani? Yesu.
Yesu, Yesu Kristo.
Veut dire mwenye yuko mbinguni leo ni nani? Yesu Kristo. Amina, amina. Alafu kwa kumaliza ile ilikuwa verse yake, tukamata sasa verse yetu.
Amina.
Tite chapitre 2 verset 13. Tukae ujue kama Mungu wa kweli ni nani. Wala kamata Jean chapitre 4 verset 24. Ujue kweli. Mungu ni utatu, kuna Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu Roho Mtakatifu. Eske mnawazaka kweli? Maana gisi tuko hapa sisi tunakuwa Mungu. Mungu ni mmoja.
Ndiyo.
Gisi wewe uko pale uko mmoja, uko wangapi wewe? Sasa amina, amina.
Amina.
Nikamatie Jean chapitre 4 verset 24 inasomeka nini?
Yohana sura 4 mstari wa 24.
Oui frère.
Hakika inasomeka hivi:
Njoo ile verset yenye mimi nimeleta, sawa? Inasomeka nini frère?
Mungu ni roho, ni roho.
Mungu ni nini? Mungu ni roho. Mfransa wanasema Dieu est esprit. Dieu est esprit. Bangekuwa bamingi kumbe Biblia imesema Dieu sont esprit. Amina, amina, amina. Sasa wewe kusema Mungu ni nafsi tatu alitokea wapi wewe?
Amina.
Biblia inasema Mungu ni roho.
Ndiyo, ndiyo,
Oro il y a un seul Dieu. Kumbe Mungu, Biblia imesema Mungu ni maroho eh.
ndiyo,
Basi kama roho ya Mungu Baba na roho ya Mungu Mwana na roho ya Mungu Roho Mtakatifu. Mais Biblia inasema inamcontredire parce que ni mtumishi wa shetani. Biblia inasema Mungu ni nini?
ni roho.
Ni roho, Dieu est esprit.
Ndiyo, ndiyo, moya.
Oh, Dieu est esprit. Donc Mungu moya.
Alafu atupatie verse ya kusema gisi kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Akamate micro verse par verse.
Basi ninashukuru sana kwa juu leo ugarso atababaika na bado nilipana tu verse moya kwa juu alikatala vile vya mawakati juu kuogopa. Me verse moya ati tutaona enda moya moya. Amesoma zingapi? Tena zenyewe unasoma mubaya bila kuelewa.
Soma frère.
Ninaleta verse iko wazi noir sur blanc. Mbinguni nafungulana. Mbinguni kisha fungulana, Stefano wanamuonesha mbinguni vyenye viko hayo.
Mate
Anaona kiti ya Mungu.
bakia mwa ile verse Actes des Apôtres kwenye ulisoma pale.
Mwongo ati mbinguni hakuna droite hakuna gauche. Niseme ile nao tena ni ignorance huko mubushinga, nitakupatia maverse za mingi kwele pwe. Etienne banamuonesha Stefano mbinguni Mungu anikala mukiti ya nini? Ya gloire yake. Kudroite kudroite Yesu anashimama pale. Njoo nikauliza, huyu Yesu wenyewe anashimama hapa na Mungu wenyewe anaikala mukiti. Mbona njoo hapa wanakuwa bambili?
Utarudia pale frère.
Njoo huyu anaenda babaika ha mkutoka kusema kuume kwa baba ni position. Wapi njoo kwenye waliandika mwele Exode 15 wanasema droite ya Mungu ni position. Hawakusema vile, walionesha ke mkono yako ya kuume inavunjaka maadui. Meha baseme ni position. Ndio maana tutakuonesha ke Mungu wakati yenyewe anashukaka. Mungu senye anafika ku dunia anaonekana kama watu watatu. Ile nazo ni maverse uzijue. Haujue ke kwa wakati yenyewe wanaonesha ke Daniel alikuwa na nini? Na roho ya miungu mitakatifu ndani yake, ni maverse uzijue. Ndio maana leo nasema ushajituma vitu vyenye viko odela ya miaka yako.
Zile
Vihuto vya mingi me ignorance na ni ya mingi mukichwa. Enda polepole Jacob. Enda polepole. Verse ilikuwa wazi ile ya Acte des Apôtres. Na mbele nife nini? Na mbele niongeze ya pili, ninarudia tu pale pale kwa juu versi kwake wazi. Versi ilisema hivi, Matendo ya Mitume sura yake ni ya 7.
Mateo kwa hapa pardon, wewe uko pale pardon, kwa hapa hivi.
Actes des Apôtres chapitre
Unaona akatazama dongo unakuwa na njia tu hapa.
7
Utukufu wa Mungu pale akaona Mungu.
na kuonesha ke watu wa bongo wakati yenye hawakutanana na kweli wanajeparaka sana na kusoma verse yenye ko claire, alikuwa anapenda asote vyenye viko mshairi
Bana hii microphone mzuri. Uko usinga vile vile vile.
na verse yenye ko claire kuisoma nakutana mtu anatafuta ujanja kwenye asote maneno yenyewe mu verse. Chisomo haiko commerce, mwende tafuta makazi,
Gunja hivi, gunja hivi, gunja hivi. Okay, merci.
musikuwe nafaa bujanja jua ukiadanganya watu jua kutafuta velaka, mtafute zingine makazi, mtabeba malana za bure. Biblia inasema hivi, Actes des Apôtres chapitre 7, chapitre 7,
Juu ya huko mwacha pesa. Sivyo.
Actes des Apôtres chapitre 7 verset 55. Mais Étienne rempli du Saint-Esprit. Ile inakuwa kitu cha kwanza kwa mu Saint-Esprit.
Hata msomee. Namsomea ule.
No.
Et fixa, usikie, kunakuwa Saint-Esprit.
Oui.
Ile kumbe tunatiako tunasouligner bien Saint-Esprit. Haiko n'importe quel esprit. Yesu naye ni esprit, Mungu naye ni esprit, Saint-Esprit ni esprit, mais banaonesha Saint-Esprit. Bana préciser. Étienne rempli du Saint-Esprit et fixa le regard vers le ciel, vit la gloire de Dieu. Akaona kwanza utukufu ya nani? Ya Mungu. Et Jésus debout à la droite de Dieu. Yesu anashimama ku droite, hapana hata kumukono, ku droite, kukote droite ya kiti ya trône ya nani?
Mkuwa nakuya na mabiblia huko nakuya na imposer Biblia hapa.
Ya Mungu. Verset 56.
Hauna Biblia wewe mtumishi wa Mungu.
Et il dit, voici je vois les cieux ouverts et le Fils de l'homme debout à la droite de Dieu.
Eh? Si hatukufundishwaka vile monsieur.
Hapa kunakuwa watu watatu wenye wanaagir. Kunakuwa Saint-Esprit yenye inakuya inakiafanya kazi munani mu Stefano. Gisi yenye Yesu aliambiaka ba mitume bake aseme mie ndaenda, lakini sitabaacha yatima, kuko wenye atakuya tofauti na mie, ndabatumia nani?
Kameme wako wanafunzi wa Yesu Kristo
Roho
Jana
mabiblia frère.
Mtakatifu.
kamlikuwa zitika.
Eh?
Njo tunakutana Roho Mtakatifu,
Zitika leo mnazidi.
Qu'est-ce qu'il y a? Sema.
njo tunakutana Roho Mtakatifu kisha jaza nani? Stefano. Stefano anaona vyenye vinapitikana mbinguni, anaona Mungu anaikala ku trône de gloire.
Mais ku droite ya Mungu Jésus anashimama wapi? Pale. Na njoo yenyewe ilikuwa question yangu, kiajibia namuna gani Mungu anikala kukiti, Yesu anashimama ku droite? Kubabaika. Ha, unaona ile droite ni position, haiko siwe droite, tuseme acha kubabaika. Biblical clear, let ile verse yenye taseme ni position.
Okay.
Pale
Merci.
Hapa tunakutana ile inakuwa verse ya kwanza yenye kosa nini?
ukiyasema watu watatu frere,
Jibu. Acha niendelee kukufunza kwa jua mtoto kimaandiko. Ubishi mingi mena hauye kitu. Matthieu 3. Matthieu 3, musikie wakati yenye Yesu anaenda anabatiziwa.
ile verse kunaileta hauielewa, ile verse hauielewa.
Matthieu 3, Matthieu 3 verset 16 inasema hivi: Dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau. Yesu amebatiziwa. Biblia inatuambia Yesu akatoka ndani ya mai. Senye anatoka ndani ya mai, et voici les cieux s'ouvrirent et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe. Roho Mtakatifu, Roho ya Mungu ikashuka sawa nini? Sawa hua, ikakia tu hapa kumabega Yesu. Inaendelea inasema, et venir sur lui. Et voici une voix fit entendre des cieux ces paroles.
Utie pale, atatusomea tu pale.
Celui-ci est mon fils bien-aimé, à qui j'ai mis toute mon affection.
Uende ambie huyo akifilmia kia simama huko kwa naonesha watu.
Hapa Yesu anabatiziwa, Yesu anatoka ndani ya mai. Yesu wakati yenyewe anatoka ndani ya mai, Roho Mtakatifu inashuka amo pigeon inakia tu hapa kunini kumabega yake. Mungu anasemia mbinguni, ule ni mwana wangu mpendwa wenye ninafanya nini, ninapendezwa naye. Watu wangapi? Watatu. Yesu wenyewe amebatiziwa, Roho Mtakatifu wenyewe imekuya mo pigeon inakia tulia yulo yake, na Mungu wenyewe anasemia wapi? Mbinguni. Alors il faut être bête. Ninakutana moto ya saa hii ni haujue, ninakia kuambia pour que niamini ke hii ni moto, acha nionesha kwenye banaandika mbu moto. Biblia peke peke na kuonesha ke kuwa watu watatu wenyewe wanafanya kazi ya ukombozi ya mwanadamu. Kisha unakuwa bête utia acha nionesha tu kwenye bataandika watatu. Acha tutakuonesha na kwenye bataandika watatu. Mais il faut être bête, mimi wenyewe unaona hii ni microphone.
Merci, merci.
Ninakia ninakwambia acha nionesha kwenye bataandika hapa microphone utapapata.
Okay, merci.
Alors kitu yenyewe unatasema tuache kuwa najituma buyuwai na hatujue kitu. Biblical clear, nimeleta verse ya kwanza ilikuwa ya Actes des Apôtres.
Merci. Merci.
Si amaliza, haukunipatia wakati.
Wewe usema tu, si asema.
Leo tu verse moja.
Si akamata micro useme.
Wewe umeenda kuma verse siwe kama ngapi, kama tatu.
Ndio, ndio avec parce que ulisema
Njoo wakati yenyewe ninafika pale niseme Biblia inakuwa wazi mu Actes des Apôtres chapitre 7 verset 55 na 56. Stefano mbele akufe wanamuonesha maneno yenyewe unapitikana mbinguni, anaona Mungu anikala ku trône de gloire na Yesu anashimama ku droite.
Mate, Mate.
Watu bambili benye biko tofauti.
Kama ile Acte des Apôtres enda isomea kule.
Matthieu chapitre 3 verset 16 inatuonesha Yesu amebatiziwa, anatoka mumai, Roho Mtakatifu inatia mopisho inatua hapa kunini kumabega yake, na Mungu anasemea wapi?
Uende isomea kule ile Acte des Apôtres.
Mbinguni. Watu watatu wenye biko nini tofauti. Alors nina répéter, enomba mtu nakuwa bête pour que ukatale kuitika vérité ya nini ya Bible.
Merci beaucoup.
Merci. Tunaenda merci, tunarudia mwa ile verse yenye alileta. Paske pale njo kwenye kuna taji ficha, aseme Stefano alionaka watu watatu mbinguni. Turudie pale. Donge wakati kunasema ho, mie niko na kia tafuta tafuta asijue nitafute ingine kazi. Bo, niko nataka tafuta sadaka kwa watu. Sasa mange d'argument. Mwenyewe wote kule nani nishaomba sadaka? Depuis nilianza kuhubiria hapa, nani njo nishaomba sadaka? Amina, amina. Hakuna hata mmoja. Alafu hapo wanasikiaga tu hivyo akisha kosa argument, anaja pitia kwa maisha yangu. Bila vikuone, mimi natumikaka niko na franga tia hata monsieur. Turudie mwele verse yake ya Bujinga. Actes des Apôtres 58, frère. Oui frère.
Hakika inasomeka hivi: naye akijaa Roho Mtakatifu.
Oui papa. Wakati Stefane, musikie bien. Na mais c'est ça. Niseme papa, uko semasi ya Jésus, uko semasi ya Jésus. Mungu akubariki. Merci beaucoup. Pardon, s'il vous plaît. Huyu iko nacheka cheka nini? Mimi mimi nilikuwa nacheka mwili yake. Unaona? Unaona tu. Unaona?
Unaona? Eske mimi nilikuwa nacheka mbi yake? Si ni pepo za kwao zinaanza mwajite na bado tunataka kata. Amina, amina, amina. Tunakata kichwa yake pale. Oui frère, oui vas-y, msikie.
Sema vyote baba. Inasomeka hivi: naye akijaa Roho Mtakatifu,
Wakati msikie bien. Wakati Stefano alijaa Roho Mtakatifu. Nilipana Roho Mtakatifu ni nani? Ifo kuelewa vyote. Mtu asikie bakovengre hapa mubya winyabina fondation. Mu 1 Corinthiens 3 16 à 17 inaenda onesha gisi Yesu yeye peke peke njo nani?
Roho Mtakatifu, ndiyo
Njo Roho Mtakatifu. Kwengine Mugalate 2:20. Oi papa, ni nini? Kwa stable, angalia huyu. Mugalate 2:20. Sitafuata vya huyu paske acha kwa iko menace deja. Mugalate 2:20 Paulo anasema si mimi ninayeishi lakini ni Kristo aliye ndani yangu.
yangu,
Vedile Yesu njoo roho yeye peke peke.
ndiyo.
Roho iko titre, esprit. Echirimu mechi inakuwa na chiko na jina na ile roho ni Yesu Kristo yeye peke peke.
Amina.
Okay, endelesha ile usome. Akajaa Roho Mtakatifu ndio.
Naye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Aha. Akakaza macho yake kule mbinguni ndio.
akaona utukufu wa Mungu,
Akaona nini? Utukufu. Mfate bien. Yeye muujinga wake anasema sema Stefano aliona kule Mungu, akaona na Yesu. Biblia inasema Stefano aliona utukufu wa nani?
wa Mungu,
Kuko tofauti ya kusema akaona utukufu wa Mungu na kuona Mungu. Il a vu la gloire de Dieu, akaona utukufu wa Mungu. Okay, endelesha. Papa ni nini? Qu'est-ce qu'il y a?
na Yesu Kristo akisimama upande.
Papa Mathieu, s'il vous plaît Mathieu. Oui, sijui kama mimi mwenda kuna mwana imagine mon frère.
Acha kuwa jite sana.
Niko nasema ashuke. Wewe utatupatia polisi ya kwenda kama tutasoma namna gani kweli? Unaona? Yo uko yeye yuko nasema nini nakuwa kimya.
Sasa ulikuwa unasema kuwa kimya, anasikiliza maneno.
Leo wakati nasema ashuke, sikia wewe uko nasoma. Tuende pole pole. Inaomba tunaenda naye pole pole kwenye nyoka ilipita, inaomba unaenda kwenye nyoka pole pole. Utaenda fika kwenye unakata kichwa yake tu. Ndio tuko naenda pole pole pale anaanza sikia ai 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 ai.
Ndio.
Tuende. Ndio akaona utukufu wa nini?
Naye akaona utukufu wa Mungu
Akaona utukufu. Hakuona Mungu meli, aliona utukufu ndio.
na Yesu akisimama upande wa kuume upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Voilà. Ah.
Chunga kule, si chunga.
Mathieu. Pardon, wa frère. Mnaona deja tunarudia pale pole pole. Nyie wote mjue kweli. Est-ce que Stefano aliona Mungu wala aliona utukufu ya Mungu? C'est ça la question qui se pose.
Utukufu wa Mungu ndio aliona.
Rudia pale frère, anjia kusenga nduiti. Hakuna kupita. Ay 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 ay. Anaanza fana majeste akahana zi hapa tuko muhoro yako tunakanyaka kwa jina la Yesu Kristo. Oui frère, anjia kusenga nduiti frère. Papa Sengoro, qu'est-ce qu'il y a?
Senga senga.
Jikamate kama akose uko mtu mkubwa. Kuwa kimya. Wewe ndio ulileta verse, kama uko siri na ile verse utakuwa tu kimya. Mais kama hauko siri na ile verse tu utakuta ke uko menacé. Na sie tu tutajikaza, tutakamata ingine verse, tutabakia mwa ile yako tu. Okay, rudia moyo verse 58 frère.
Senga senge.
Ndio.
Naye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu
Aha. Akaona utukufu wa Mungu. Hapana Mungu, me utukufu wa Mungu ndio.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Aha. Okay, acha pale. Aliona utukufu wa Mungu na katikati ya watu kule akaona sasa nani?
Kwa stable kwani simama kwa stable.
Akaona Yesu.
Sasa ulikuwa unasoma hapa, mimi nitoka kule na kufuata huko.
One tu. Usogea kwanza, akose usogee huku papa.
Enda kwa kule njoo kwa wewe. Sasa wakati alikuwa anasema paske mimi nilitoka kule na kufuata huko.
Hapana. Mapepo inaomba tunazitingiza. Sio vile. Inaomba atatoka hapa. Mimi niseme babake ni mbwa mwitu na ni haramu. Na donge babake mbwa mwitu ashatuma kama mwitu kadogo. Ndio inaomba tunakakanyagia kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amina.
Okay, rudia wale verse frère.
Oui.
Hakika inasomeka hivi: naye akijaa Roho Mtakatifu
Oui papa. Naye akijaa, musikie bien badii, musikie bien, akijaa Roho Mtakatifu, ndio
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake akatazama wapi? Mbinguni. Akaona nani?
akaona utukufu wa Mungu.
Hakuona Mungu, mimi aliona nani? Utukufu wa, tuache Biblia iseme, aliona utukufu wa Mungu, aliona gloire de Dieu. Biblia iseme aliona Mungu na sasa akaona na Yesu. No! Biblia inasema aliona utukufu wa Mungu. Eh? Bo, gloire tukakose tuexplique na gloire kama ndio kusema nini? Utukufu ndio nini? Kwa mfano ya des fois wanaweza kwa mfano niko hapa, unaenda ona watu wananitia kwa wananiangazia maprojecteur, unaona? Nero nina kwa hapa deja mie ni mie Jacob, mie watu wanafanya nini? Ninaangara, unasema ametakata, ametakata. Unaona? Wenye wanaona gisi natakata hivi wenye wananiangazia hivi vimiangaza miangaza huku, haiko mtu, me iko deja gloire, iko utukufu. Na selo yeye mwakili yake anasema, wakati Biblia Stefano anasema akaona utukufu wa Mungu, mwakili yake ni kusema akaona Mungu. Umoye mwakili yake maana akaona Mungu.
Kwa akili yake.
Rudilia pale watu wasikie kweli.
Naye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu
Ndio. Aha.
Moize.
na Yesu Kristo akisimama.
Wakati aliona utukufu wa Mungu akaona unaona aliona utukufu Na sasa wakati aliona utukufu akaona sasa na nani? Yesu Vedire mu watu kama tunasema Yesu ni mtu, aliona sasa nani? Yesu. Angekuwa kusema keme ataomba, hangeomba aseme ale utukufu wa Mungu. Me aliona sasa Yesu yeye peke peke. Aliona njoo Yesu yeye peke kule pale kwenye mkono wa kuume ya Mungu pale.
Ndio.
Na nilimpatia explication ya mkono wa kuume wa Mungu, anasema mkono wa kuume ya Mungu iko nani? Biblia ilikwambia seme maana ya kusema mkono wa kuume wa Mungu, Exode chapitre 15 verset 6, ni kusema kwenye kunatokaka pouvoir ya Mungu yote na njoo kwenye Yesu anaikala. Amina, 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 amina.
Amina.
Ala selo yeye anasema mkono wa kuume wa Mungu ni kusema Mungu anaikala mule, donge anaikala mule katikati na Yesu anakuwa tena huku na Roho Mtakatifu anakuwa huku. Eske uko normal vraiment? Eh? Donge gisi mie niko hapa na huyu frère yuko hapa. Donge mie ninakuwa Yesu, mie nakuwa Baba na ule anakuwa Mwana na Roho Mtakatifu. Donge sie watatu kule jo nani njoo Mungu. Ule Mungu yuko kwa makichwa zingapi?
Frere ashakuwa jite sana.
Amina, amina, amina. Eske wa frère, eske umesikia? Kule waliona nani? Utukufu wa Mungu, wakaona na nani? Yesu anasimama kwa mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Asa frère, kamata verse pale ya mwisho, kama verse combien, ukamata pale kwenye Yesu anasema, ushuka pale chini, shuka pale chini tu, shuka pale chini. Mbio mbio. Pale chini.
Inaendelea hivi,
Oui frère. Kule mbinguni aliona Yesu yeye peke. Oui frère.
akasema, tazama, ninaona mbingu zimefunguka na mwana wa watu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasema nini? Ndio. Aha. Aha.
Samani 57 akapiga kelele
Wakapiga kelele ndio. Watu wakati walisikia, msikie.
kwa sauti kubwa.
Wakati Wayahudi mukutime ya Wayahudi wakisikia mtu anaikala kwa mkono wa kuume wa Mungu, maanake inatamanisha kwamba yeye amejifaa kuwa nani? Mungu. Kenye kiliacha Stefano, msikie. Kenye kiliacha Stefano wanamtupia kwa majiwe, sepiske alisema ke ameona Yesu anaikala kwa mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Na ile ikasukuma mara moja watu wakakamata nini? Majiwe wakamtupia, paske Stefano alienda onesha gisi Yesu Kristo huyu peke peke mwenye wamekatala njoo Mungu ule mmoja.
Amina, amina.
Amina, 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 amina. Hata yeye anasema haangalie waka Yesu alikuwa na iko hapa na Mungu na iko mukiti na Roho Mtakatifu na iko wapi? Eske kichwa kesho yako eske vraiment sijue.
Na pale hatuone Utatu Mtakatifu pale, hatuione.
Na pale ationa na Utatu Mtakatifu. Endelesha usomi frère.
Inaendelea hivi, Wakapiga kelele kwa sauti kubwa,
Oui frère. Unasikia wakati Wayahudi paske hao wanajua gisi mtu mwenye iko mkono ya Mungu ni Mungu yeye peke peke. Mara moja akapiga kelele, amekufuru, amekufuru, amekufuru. Wakakamata nini? Majiwe. Ndio,
wakaziba masikio yao,
ndio,
wakamurukia kwa nia moja, wakamsukuma nje ya mji,
ndio. Aha. Balisha shirika paske Stefano ashabambia neno ya kuluma kuroho yao ya kusema manake ule Yesu njoo mwenye anaikala mukiti, njoo mwenye anaikala muposition ya Mungu. Unaona? Mara moja watu wakakasirika. Ndio, endelesha usomi.
wakamtupia mawe.
Wakamtupia nini?
Mawe.
Aha. Ndio, hata kamata verset 60 puke tumalizie ile verset yake. Ndio.
Inaendelea hivi, akapiga magoti
Aha. Mara mwa Stefano sasa alimtupia kwa majiwe, ameshasema kia ameona mbinguni Yesu, akapiga magoti
akilia kwa sauti kubwa,
akalia kwa sauti kubwa. Msikie neno yenye alisema.
Bwana,
Aha.
usiwahesabie dhambi hii.
Ndio.
Akikwisha kusema maneno haya akalala.
Aha. Amina, amina, amina.
Amina,
Wakati aliona Yesu kule mbingu zake, ule tena Bwana, ule Bwana waro Bwana ni mmoja, njoo Mungu mmoja, njoo Yesu Kristo.
amina.
Akamwambia sasa, Bwana, hawa watu ni wananitupia majiwe, hii dhambi usiwahesabie hayo. Na akakufia pale, akakufa juu ya nini? Kwa sababu aliita Yesu Kristo ni nani? Ni yeye ndiye anakaa kwa mkono wa nani? Wa kuume.
Ndio,
Kuikala mkono wa kuume selo wa Yahudi.
ndio,
Vedire ni mtu mwenye iko na pouvoir, amekamata pouvoir ya nani? Ya Mungu. Na mwa ile verse ba frère mkuu ba témoin. Mwa ile verse Stefano aliona mtu mmoja mbinguni.
ndio.
Amina, amina, amina. Mwa ile verse Stefano aliona mtu mmoja, aliona utukufu wa Mungu na akaona na nani?
Amina. Mumoya na Yesu Kristo
Yesu anasimama kwa mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Na sasa alafu msikie sasa, msikie. Msikie verite. Amesema hivi. Amina, amina.
Amina.
Wa frère msikie. Ile ni verse yenye alileta. Sasa nyingine mabongo yake anasema nini? Aseme oh, ile verse Yesu sasa aliendaka mbinguni, alisemaka hivyo nitawatumia nini? Roho Mtakatifu.
Ndio.
Atakaa pamoja nanyi.
Nani?
Hajui na maana. Nikamatie Jean chapitre 14 verset 16. Usikie kweli monsieur. Hatuko mwele wakati yenu monsieur ya kukokobika huku kuma nani kuma lase hapana.
Malasi voix.
Mfano tunakwambia kweli.
Ndio.
Wakati unasema ukia tukufundisha, wewe utafundisha nani wewe? Niliambiaka baba yako mbwa niseme ni mbwa mwitu, atanifundisha mbwa mwitu
Daire chepa yeye utafundisha nani?
wewe mbwa mwitu utanifundisha mimi. Okay, vas-y, Actes des Apôtres 14.
Verset combien?
Actes des Apôtres kamata Jean chapitre 14 verset 16. Musikie kama Roho Mtakatifu ni nani? Paski kuna danganya sema Yesu haiko Roho Mtakatifu. Kama atabakia kwa ile verset moja tunabakia na sie pale. Amina, amina.
Amina.
Jean chapitre 14 verset 17 inasomeka nini?
Hakika inasemeka hivi, roho ya kweli.
Oui frère. Anjia ku verset 16. Musikie, musikie. Tojua eske ule Roho Mtakatifu mwenyewe Yesu alisema atatuma, eske ni mwingine na Yesu ni mwingine? Tusikie verite. Anjia ku verset 16.
Hakika inasemeka hivi 16, na nitaomba Baba naye atawapa ninyi msaidizi mwingine,
Ndio. Na nitaomba Baba atawapatia msaidizi mwingine,
naye akae nanyi hata milele.
naye ule msaidizi atakuwa anakaa nanyi hata nini? Tufate bien papa, sikia. Unaona ubaye. Mimi siko napenda jo majesi. Akuwe kimya jo na mimi niko nakuwa hivi. Unaona vile njo harmonie inakuwaka. Mtu mwenye iko siri na vyake anakuwa kimya. Kimya, hapana majeste geste za kuanime. Tushapita kule monsieur. Waendelesha frère, vas-y.
16, na nitaomba Baba
Oui papa. Na nitaomba Baba
naye atawapa ninyi msaidizi mwingine
naye atawapatia msaidizi mwingine.
akae nanyi hata milele,
Ule msaidizi atakaa nanyi hata milele.
Roho ya kweli
Mnasikia aseme atapana msaidizi atakaa nanyi hata milele. Na ule msaidizi ni nani? Ni Roho ya kweli. Unasikia msaidizi? Ona wakati unasikia neno msaidizi imekuwa kama ni mtu fulani mwenye atakuja. Mimi pale chini wanasema ni Roho ya kweli. Ndio
ambayo dunia haiwezi kumpokea.
aseme ile roho dunia haiwezi kufanya nini? Kumpokea. Meuliza kujiuliza, eske mtu anasema ninapokea roho? Eske mtu anasema ninapokea roho, eske roho inaonekanaka?
Haionekanake. Memsikie pale chini pour que tumutoshe mo ile idéologie ya utatu. Mais avant frère aendelee, ninarudilia pale.
Ndio.
Kila mtu yoyote mwenye iko hapa wa kusema kwamba Yesu haiko Mungu Baba, ninakwambia kweli, kanisa yako ni mausolée, ni wa shetani.
Ndio. Ndio.
Na ile verset tunaiconfirmer pale, mjue gisi Yesu ndio roho yeye peke peke.
Amina. Ndio.
Wewe endelesha usomi frère.
Hakika naendelea hivi.
Oui frère, choma choma choma.
Nita sasa 16 tunaanza 16.
Anjia ku verset 17 17 17 mbio mbio.
Ambayo dunia haimuoni,
Dunia haimuoni ule roho ndio, haiwezi kumpokea ule roho ndio,
haiwezi kumpokea, kwani haimuoni wala haimjui.
kwani haimuoni wala haimjue.
Lakini ninyi mnamjua,
Msikie sasa, Yesu anasema lakini nie wanafunzi wangu munamujua. Haseme munaijua, anasema lakini nyie wanafunzi wangu munamujua, haseme munajua ile roho. Pale il faut réfléchir comme des gens qui réfléchissent. Basi watu wenye walienda kwa masomo, yeye sana asikia tu roho, ama usikie tu roho, hasikie na maneno yenye iko nasemeka pale. Kwa sababu nini? Munamjua ndio,
kwa sababu anakaa pamoja nanyi,
kwa sababu anakaa pamoja nanyi.
naye atakuwa ndani yenu.
Unaona Yesu kisa anasema ule roho mnamjua, ndiye anakaa pamoja nanyi. Tena ule roho mwenye anakaa pamoja nanyi atakuwa ndani yenu.
Yao
Vediri ndio maana Paulo anasema si mimi ninayeishi, ni Kristo aliye ndani yangu.
yangu
Anaenda jionyesha gisi yeye peke peke ndio ule roho yeye peke peke. C'est lui-même. Amina, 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 amina. Ndio Sengora iko na hapa. Sana sikia tu neno roho, ambayo usikie gisi Mungu na roho na Mungu Baba iko kule.
na mwana siepa
Na mwana na Mungu Mwana iko kule. Paye notoire. Ifo tunachoma mafumba ndani yako.
Ndio.
Alafu ile verse inaenda tuonesha kweli kweli kwamba Mungu yeye peke peke, Yesu yeye peke peke njoo roho mwenyewe, wakati tunampokea anaishi ndani yetu kama nini? Roho.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mtu yoyote wa kusema Mungu ni utatu ni wa nani?
Ni wa shetani.
Wa shetani. Alafu alileta ile verse ya nani ya Matthieu chapitre 3. Oh, s'il vous plaît. Mimi nilizania ataleta verse nikisha ilikunani tunapitia kwingine. Yeye alishaleta ile Mathayo, alishabakia tu pale Actes des Apôtres. Wala haina hata maana nilete zingine verse, alete nyingine. Kama atabakia pale tunabakia pale.
Ndiyo tunaenda na taratibu yako. Tunaenda na taratibu yako, usiogope. Wewe ndio ulisema verse moya moya.
Kwa tunaogopa nini?
Ndio maana leo nasema acha kukimbia, ukatugawanyia wakati tutapigwa. Ukaenda mu verse moya moya utapigiwa tu, hauna kwenye utakimbilia. Na leo kababaika hivi. Oro nilikwambia vyote vyenye mlianja sema hapa, hawa watu fulani wa shetani. Ile ni kuhahamuka. Ilikuwa kuhahamuka ya bure, na ndio maana wanasema baseme le tonneau vide kenge kungulu yenye haina kitu naleta fujo ya mingi. Ndio maana tushakia tuseme acha kwa nadanganya watu Jacob. Ninarudilia mwa hii verse yako mbele ni lete ya pili.
Silve, kimya, kimya.
Verse yenyewe unaleta ya Actes des Apôtres haiyapata jibu mpaka hii wakati. Verse ilikuwa wazi, inaonesha wanafungula mbingu.
Narudia mwa hiyo. Rudia pale mara moja, pale tu wenye ulisoma pale pale pale.
Stefano anaona utukufu ya Mungu ni kweli, anaona na Yesu anashimama kudroite ya nani?
Acha tu pale.
Ya Mungu. Donge alikuwa ni kipofu haiko naona Mungu. Si alianza na Mungu anaona sasa Yesu njoo anashimama kudroite ya nani? Ya Mungu. Aliona na utukufu, akaona na Mungu, akaweza kuona kile ni droite ya Mungu, akaona na Yesu pembeni. Kisha unakia kutana unaona aliona njoo utukufu, aliona na Mungu akaona ke Yesu njoo ule kudroite ya nani? Ya Mungu. Na ni maverse zengi za kuonesha ke Mungu yuko kule na chikiti yake. Kudroite kuko watu na kugoshe kuko watu na wengine nyuma wanamzunguruka. Njo kama haujue vile vyote, ha mbinguni hakuna gauche na droite, ile ni bongo. Na njo maana wanakuambia na mbinguni sine unazileta mbinguni, wanakuonesha na siku ya hukumu Mungu atatiaka wenye waliokoka ku droite, wenye hawakuokoka ku gauche.
Leta verse.
Kisha mtu anakia kwambia Mungu hajue gauche na droite, haone ke ni kupungukiwa akili. Nina njarudilia mwa hii verse yenye analeta mbele, niongeze tena matabishi kwa juna Matie ashishindwa hapo. Ni za mingi atakufia hapa leo Momelondo. Matie analeta Jean 14 verset 16. Kwenye ninakutania kwa watu wenye wanasoma vyenye hawaelewe. Yesu anasema hivi.
Et moi, je prierai le Père. Question ya kwanza, Yesu taomba Baba. Donge kwa mtu wenyewe unaomba Yesu. Oro sijue kama mimi hapa nikataa kupatia 5 safra na niko nao kama tena ndani ya jiomba. Kama Yesu anaombaka. Naye donge kwa kwenye ana dépendre. Kwa juu sijue kama tena jiomba hapa chetu nati ushindi Sengoro nalaga ku 5 safra. Siena jiomba kitu.
Merci.
Mekuonesha ke Yesu naye anajua ke kwa wenyewe na dépendre naye, na ndio maana Yesu quelque part akasemaka Baba ni mkubwa kuliko nani?
Mtu hawezi jiomba. Exode chapitre wana.
Kuliko mimi.
Akomprendre yango te pale, yeye anaona pale nafsi tatu.
Ndio maana mkofizio yenye ninakia kutana niseme angeliweza kuelewa text.
Tutamkamatia na Exode yenye Mungu alijiombaka.
Yesu aseme ndaomba nani? Baba. Yaani kuko wenyewe Yesu anafanya nini? Anaomba. Anaendelea. Et il vous donnera un autre consolateur. Akosa usikiake français ou Swahili mwengine. Tofauti na mie Yesu kuko nani? Kuko mwengine. Me wenyewe ule mwengine wenyewe tunapenda tukukonvaincre ke ule mwengine na ule baba wenyewe wataomba. Sasa wale wote watatu wanaformiaka tena mungapi? Mumoya. Mena ni watatu. Hiyo kwa gisi yenyewe unakia kutana mimi hapa Ushindi Sengoro. Niko mtu mumoya. Me ukasoma Biblia, leo komboze na vitu vitatu vyenyewe vinaniumba. Kuko mwili, kuko nafsi na roho. Vile vitatu ndio vyenyewe vinaumba Ushindi Sengoro mungapi? Mumoya. Oro roho yangu tu ni mie. Nikakufa hapa, mtu anakutanana na roho yangu atasema tushona Ushindi Sengoro ashanza tokea watu. Oro na nini?
Enda pale.
Na ni roho yangu. Ndio maana kumbe natoka mubushinga. Mungu ni mumoya, meo niko na nafsi tatu zenye zinamuunda yeye mumoya.
Dieu pae frère.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kisha unakia kutana mtu anakia na makuraje za shetani.
Archi faux frère.
Ah, mimi nakatala. Uliandika ku Biblia. Aha. Mathayo nilikuwa nimeileta. Yesu anabatiziwa. Kwa shuni naongeza hapa ingine, ninaongeza hapa ingine bunduki ya roho. Nilikuwa nimeleta Mathayo. Mathayo inaonesha Yesu anabatiziwa. Wakati yenyewe Yesu anabatiziwa, anatoka kumai. Yesu akishashimama, Roho Mtakatifu inashuka, inavala sura ya pigeon, inaonekana inakia tu hapa kumambavu yake, kumabega yake. Watu wanaona Roho Mtakatifu. Sauti inatoka mbinguni. Mungu anasemea mbinguni, huyu ni mwana wangu mpendwa, wenyewe ninapendezwa naye. Watu watatu wenyewe wanafanya nini? Wana intervenir. Acha tuongeze matabishi kwa juu na moyo mzuri. Wache basi. Tumpatie matabishi, matabishi, matabishi. Acha tumuongezee matabishi, acha tumuongezee matabishi. Tukia tu anafungula sasa akili yake. Ufunuo, tunakaza buro. Apokalipse sura yake ni ya 5. Apokalipse 5 ndaanza verset premier ninashuka pale. Anasema hii Biblia inasema hivi: Puis je vis dans la main droite de celui qui était assis sur le trône un livre écrit à dedans et à dehors, scellé de sept sceaux. Hapa Mungu iko mbinguni, vile unaonesha Yohane. Mungu anashimama mbinguni, iko na kitabu kumkono wake ya kuume. Kile kitabu iko na makashe nje na ndani. Wakati yenye Yohane banamuonesha ile maneno, Mungu yuko nikala kukiti yake. Et je vis un ange puissant qui criait d'une voix forte, qui est digne d'ouvrir le livre et d'en rompre les sceaux. Yohane anasikia malaika wanalalamika, nani njo yenye anastahili kwenda kamati ile kitabu kumikono ya Mungu aifungule na atoshe zile nini, zile mihuri, ile makashe. Verset 3. Et personne dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre ne put ouvrir le livre ni le regarder.
Yeye peke anafia, peke anafia.
Kukakosekana mtu wenye alikuwa capable kwenda kamata ile kitabu kumikono ya Mungu mbinguni yote, kudunia yote na chini ya dunia, akamate kitabu asome vyenye viko ndani ya kitabu. Verset 4. Et je pleurais beaucoup de ce que personne ne fut trouvé digne d'ouvrir le livre ni de le regarder. Et l'un des vieillards me dit, Yohani akaanza alia akasema, basi kile kitabu kikakosa mtu wenye atenda kibeba kumkono wa Mungu, kwa shunjo kenye kilikuwa nabeba mahukumu za wanadamu, basi harusi wanadamu tumepotea. Yohane wakati yenye alikuwa iko nalia, verset 5 inasema, Et l'un des vieillards me dit, ne pleure point. Voici le lion de la tribu de Juda, le rejeton de David, a vaincu pour ouvrir le livre et ses sept sceaux. Aseme usilie kwa sababu simba ya kabila ya
Yeye peke anashingiza mshimu.
Ndio.
Yuda ishafanya nini?
Pale bato misato baza wana te.
Ilichinjwa na ishashinda pour que ifungule nini? Kitabu. Sasa question, hii simba itatokea wapi? Tumeangalia mbinguni yote simba haiko, kudunia haiko, chini ya dunia haiko. Sasa huyu ye simba ya Yuda, ye Yesu alitokeaka wapi? Tunaendelea sisi. Et je vis au milieu du trône et des quatre êtres vivants. Mungu yuonikala mukiti, Mungu zenye onikala mukiti na quatre êtres vivants wanamzunguruka kwile kiti, me katikati ya chikiti, katikati ya Mungu, Mumungu mukatokea nani? Et je vis du milieu du trône et des quatre êtres vivants et au milieu des vieillards un agneau qui était là comme immolé. Il avait sept cornes et sept yeux qui sont sept esprits de Dieu envoyés par toute la terre.
Huyu frère aelewaye maandiko huyu.
Yesu amemkosa mbinguni yote, kudunia yote na chini ya dunia. Wakati yenye Yesu anakuya anatokea munani? Mungu anatokea mukiti yenye Mungu anafanya nini? Anaikala kuonesha ke Mungu ni mumoya mwe wenyewe anaweza kutoka kama mwingine Mungu anaenda fanya kazi.
Hapo pardon Sengoro, pardon famille.
Ndio mtu
Ule anauliza kama ni kitabu gani?
tuko Muufunuo sura yake ni ya 5 andiko ya kwanza tumefika ku verse 6. Njo yenyewe unaonesha Mungu hapa iko nikala mukiti. Wakati yenyewe nikala mukiti
Prêtre.
na kitabu wanatafuta nani atafungula nini kitabu.
Moize, je shimama huku di. Huku.
Mbinguni yote wanamkosa, kudunia wanamkosa, chini ya dunia wanafanya nini?
Unaona? Pale tunataka yeye peke peke anajitia mshimu.
Wanamkosa. Me Yesu anakia anatokea mu Mungu, anakia kamata kile kitabu anafanya nini?
Ifo kuzirudilia ile maverse yote.
Anakifungula. Inaendelea inasema hivi.
Ulipana combien de verse?
Nitarudia mwayo.
Verse tulikuwa tuko ku verse, tulikuwa tumefika ku verse 6, inasema hivi. Et je vis du milieu du trône et des quatre êtres vivants et au milieu des vieillards un agneau qui était là comme immolé. Il avait sept cornes et sept yeux, qui sont les sept esprits de Dieu envoyés par toute la terre. Il vint, il prit le livre de la main droite de celui qui était assis sur le trône. Wanakuwa bambili. Yesu ameonekana ametokea mu Mungu. Yesu anakia anakamata kitabu kumkono ya droite ya nani? Ya Mungu. Eske pale tena ni mtu mmoja? Deux personnes benye biko tofauti. Kuko wenyewe na kitabu, kunakuwa na wenyewe anakia anatola nini?
Ulisema watatu badi. Tena unaleta batu.
Kitabu kutoka kumikono ya ule wenyewe nikala.
Okay.
Mfungule akili mukomprendre.
Merci.
Anaendelea, ninamaliza, anasema hivi.
Mzee, alisema watatu. Ifo na unaelewa pale alisema watatu analeta wambili eh?
Nilikuwa nimefika ku verset combien? 7. Quand il eut pris le livre, les quatre êtres vivants et les 24 vieillards se prosternèrent devant l'agneau, tenant chacun une harpe et des coupes d'or remplies de parfums qui sont les prières des saints. Et ils chantaient cantique nouveau en disant, tu es digne de prendre le livre et d'en ouvrir les sceaux, car tu as été immolé, tu as racheté pour Dieu, tu as racheté pour Dieu par ton sang des hommes de toute tribu, de toute langue, de tout peuple, de toute nation.
Moize, Moize, enda shimama na pale hivi, unaonesha huku. Shimama na pale unaonesha huku.
Et tu as fait d'eux un royaume de sacrificateurs pour notre Dieu. Et ils régneront sur la terre. Et ils régneront sur la terre. Hapa tunakutana watu wa mbili, kulikuwa wenyewe alikuwa na kitabu, kunakuwa na wenyewe anakia twala kitabu mu mikono ya nani? Ya ule mtu. Yaani ukasema ukaendelea kusema keno apare Yesu hakuna Mungu Baba ni foli. Meo wokovu yenye tunabeba na yenye tunahubiri ni evre yenye ilitumikiwa na watu watatu. Mungu Baba akatuma mwana wake kudunia, na ndio maana quelque
Akose tu uende mara moja kwa somo.
Chafi ni frère.
part haiko njo utanikata hakuna yeye iko naniambia,
Atia sema tunakukata wewe sema, acha kusemea mwingine. Haya sema baba, na endelea kusema.
yeye iko nasema basi huko
Endelea
Endelea
nasikia.
kusema
Okay,
kusema frere.
mbona ushakuwa
njoni
Ah, unataka
jete
naendelea,
tusemea Mungu.
Mbona ushakuwa jete kwani?
ninasema njoni nasema wakati yenyewe Yesu anakia kumisio ya kuokoa mwanadamu, Mungu alitumaka une partie de lui, akatuma partie moja ya kuyeye nafsi yake ikie vala mwili ikie kufia wanadamu.
Endelea kusema. Frère, kazi yako kwa kamera, tengeneza kamera
Na nyuma ile kazi kutendeka, anatuma une autre partie de lui ikibakia na banini na banadamu. Mais wale wote watatu wanaforme mtu mungapi?
Unanja hii verse hii yake hii yenye shindwa.
Mumoya. Jinsi yenye mwili yangu mie Ushindi Sengoro ni Ushindi Sengoro tu. Wenye ataona mwili yangu atasema ameniona. Wenye ataona roho yangu atasema ameniona. Wenye ataona nafsi yangu atasema amefanya nini? Ameniona. Njoo mtoke mubujinga. Nina waza ile nao tena ni nini? Matabishi.
Merci.
Okay, tunafanya hivi. Ndio maana nilimwambiaga niseme mwaibu tembo haki ya Mungu. Osilo ndani niko naishi. Hakuna mtu mwenye ataproveka gisi Yesu haiko Mungu. Mwa ile verse ameleta tunarudia mwayo. Me ava tuanje kule. Ava tuanje kule. Unaona yeye peke peke anajicontredire hapa. Kule mbinguni kulikosa wa kufungula, me kulikuwa déjà kumeonekana watu baadaye. Sasa na Roho Mtakatifu iko wapi? Sio nasema Mungu ni nafsi tatu. Vous voyez? Déjà iko contradiction parce que nasema Mungu iko na kwa kimya papa, qu'est-ce qu'il y a?
Sasa kunasema sisi tunanyamaza.
Bado tu umeleta hapa combien de versets?
Chunga na sisi tuseme kwani.
Jo hizi ninapita mwanzo zote. Haiko nasema seme mbinguni kuko batatu. Yeye peke peke anasema tena kule kumekuwa wangapi?
Wa mbili ndio.
Bade. Déjà na réduit. Alafu tuanzie kwa ile verset yake ya kwanza. Tuanzie kwa verset yake ya kwanza, ninarudia ma verset zako moya kwa moya, moya kwa moya. Hapana kusema oh ule ajue, haujue kuhubiri. Eske wenjo uliniambia nikiwa pambalabala. Si ulisemaka utakuwa nafanya mie vita. Si depo ulisemiaka miaka 2 mwaka mmoja imeisha na nusu. Ulishakaenda wapi? Ulishafanya nini? Vas-y frère, rudia Actes des Apôtres 7 5 pale 56 frère.
Hakika inasomeka hivi.
Musikie vérité parce que kuna kia tudanganya hapa seme kule mbinguni waliona watatu, c'est faux. Oui frère, vas-y.
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Naye akijaa Roho Mtakatifu
Wakati Stefano alijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akaona kule wapi? Mbinguni.
akaona utukufu wa Mungu
Akaona utukufu wa Mungu.
na Yesu Kristo akisimama upande
Ngoya, ngoya, no, step by step my brother. Aliona utukufu wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Hakuona Mungu, mimi aliona la gloire de Dieu.
Je,
Wakati aliona utukufu wa Mungu, akaona na Yesu sasa anashimama kwa mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu
Vedile mubatu wenye nasema kuko batatu, aliona mumoya, aliona nani? Yesu.
Yesu Kristo
Kule kwingine kwenye anasema aliona njoo utukufu wa nani?
wa Mungu, ndio
Wa Mungu. Njoo wakati kunasema waliona wao watatu, sasa c'est une folie monsieur.
ndio
Alafu msikie chengine. Anasema mkono wa kuume wa Mungu, aliona kwamba Yesu anasimama kwa mkono wa kuume wa Mungu. Nilimpatia vérité ya kuonesha kama mkono wa kuume wa Mungu ni kusema nini. Si ampatia verset. Yesu, wakati Stefano anasema nimeona Yesu anasimama kwa mkono wa kuume wa Mungu, mara mwa Wayahudi wanakamata nini? Majiwe.
majiwe, ndio
Kwa Wayahudi maana ya kusema mtu anasimama kwa mkono wa kuume wa Mungu, selon la vérité ya Bible, nikamatie Exode. Angalia mapepo zinaanza sema hey. Tunakusomea verset iko ya mkichwa monsieur. Tunasoma verset, si hatuko pa kufanatike wenu, tunasomaka verset par verset. Exode chapitre 6, chapitre 15, 15, 15, verset 6. Ajue maana ya mkono wa kuume wa Mungu kama ni kusema nini. Hata unachukia mimi nakuona mimi ile njoo vérité. Stefano aliona mumoya mbinguni, aliona utukufu wa Mungu na akaona nani? Yesu. Yesu anasimama kwa mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Sasa maana ya mkono wa kuume wa Mungu ni nini? C'est ça la question. Njoo ile. Okay, basi inasomeka nini?
inasomeka hivi: mkono wako wa kuume, ee Bwana,
Oui frère. Mkono wako wa kuume Bwana.
ni wa utukufu kwa uwezo.
Unasikia aseme ile mkono ya kuume wa Bwana haiko kusema iko fasi fulani kwenye nenda kwenye labda. Wanasema ile mkono wa kuume wa Bwana kwenye Yesu anasimama ni qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Uko naona tena. Mungu ananifuata. Wakati unasema anacheka, mimi unashangaa, mimi niko nacheka anafurahi, bwana anafurahi shuka nimemwongezea vingine, c'est normal. Waendelea kucheka frère. Oui oui. Na leo naenda kubatiza kwa jina la Yesu tena. Sijui ile kweli.
Amina.
Okay, vas-y frère. Yesu msikie.
Inaendelea hivi,
Stefano akaona Yesu na akaona hakika utukufu wa Mungu. Na Yesu alikuwa akisimama kwa mkono wa kuume wa Bwana.
Ndio.
Maana ya mkono wa kuume wa Bwana c'est quoi? Hapa msikie mtu anasema maana mkono wako wa kuume ni nini?
Ni kwa uwezo.
Ni uwezo. Ama oh, na Biblia unakataa, angalia huyu. Mama semesi.
Kwa uwezo, si ndio ile?
Msikie, eske huyu iko tuko namsomea verse anaanza fanya na verse unaikatala kule. Rudia moyo frère, rudia.
Inasomeka hivi: mkono wako wa kuume, e Bwana, ni wa utukufu kwa uwezo
Oui. Ndio frère. Eske mnasikia? Stefano aliona utukufu wa nani?
wa Mungu.
Na pale wanasema mkono wa kuume e Bwana ni utukufu kwa yenye Yesu, yenye Stefano alifanya nini?
Uwezo.
Aliona kule.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Angalia, unaona tena, naona anaja, unaona tena. Na venye viko mu Biblia na Biblia naikataa.
Anabikatala.
Amina, amina, amina. Sasa msikie mabongo yake yengine.
Amina. Ndio.
Anasema aseme sa Yesu alikuyaka kudunia, aseme Mungu iko na nafsi tatu. Asa alitoshaka parti moya. Msikie. Pardon s'il vous plaît frère.
Musa, Moise.
Msikie mabongo yake monsieur, ninakupatia, ninampulizia ifano tumupulizie mpware. Aende ambie mwalimu wake hicho nilimwambia niseme ni mbwa mwitu.
Ndio.
Anadanganya, anasema seme Mungu iko na nafsi tatu. Sasa ule Mungu alikamataka parti moya ya kuyeye akakuya wapi? Kudunia. Ce qui est faux.
Ndio.
Faux.
Ndio.
Exode nikamatie Esaïe verset zinakuwa mingi. Kamata Esaïe chapitre 35 verset 4 ya 6. Asikie verite. Aseme alikamataka chipande chimoya cha kuyeye je chenye akatuma kudunia. Sasa c'est une folie monsieur. Ile ni mafundisho ya balozi, haiko mafundisho ya Bakristo. Biblia inataka kucontredire monsieur. Anayesema hapana, usikie pale Biblia kama itakwambia nini. Okay, Exode Esaïe chapitre 35 4 à 6 inasomeka nini?
Isaya. Isaya 35 mstari wa 4 inasomeka hivi:
Musikie verite parce que amesema nini? Amesema aseme Mungu iko na nafsi tatu na ile nafsi tatu alikamataka chipande cha kuyeye akatuma chimoya, yeye akabakia wapi? Mbinguni.
mbinguni.
Na sisi tunauliza sasa nini? Biblia.
Biblia
Kama kweli kweli lenye amesema ni vya Mungu, Biblia nayo ituambie sasa nini? Kweli.
kweli.
Mimi kama yenye amesema vimetoka mwakili yake, Biblia inataka mupatisha nini?
Ndio.
Haya.
Haya,
Soma pale inasomeka nini?
hakika nasomeka hivi: muambie walio na moyo wa woga,
Oui frère. Nabii anatabiri. Mungu anasema yeye peke peke mkinywa cha nabii, muambie walio na moyo woga,
mukae na nguvu, msiogope.
mukae na nguvu, msiogope.
Tazama Mungu wenu
Tazama Mungu wenu
atakuja na kisasi
atakuja na kisasi.
na malipo ya Mungu.
Ndiyo,
Atakuja yeye mwenyewe,
atakuja yeye mwenyewe. Mungu yuko anatabiri kia atakuja kudunia. Biblia inasema atakuja yeye
nyewe
atakuja yeye mwenyewe na kuwaokoa ninyi.
nyewe ninyi.
Eske amesikia pale?
Amesikia,
Tumempwaria hayo masikio yake. Poire.
tunamwingiza hayo.
Ifo tunamuingiza hayo.
Ndio.
Amina, amina. Unaona mafundisho ya shetani aseme Mungu yuko na nafsi tatu, alitumaka kipande kimoja cha kunini?
Amina.
Cha kuyeye. Unaona mafundisho ya shetani.
Ya shetani
Memrudilia pale asikie verite.
inasomeka hivi: muambie walio na moyo wa woga, mukae na nguvu, msiogope.
Oui frère. Oui papa. Mukae na nguvu. Msiogope.
Tazama Mungu wenu
Tazama Mungu wenu
atakuja na kisasi na malipo ya Mungu.
atakuja na kisasi, atakuja na malipo yake yale Mungu.
Atakuja yeye mwenyewe.
Il viendra lui-même, mu phrase kama anasikia na phrase. Il viendra lui,
Meme
il viendra lui.
meme
Si nabii iko na tabiri, anasema Mungu atakuya yeye mwenyewe.
nyewe
Tofauti na gisi wewe umesema gisi Mungu alikata kiparti cha kuyeye, maanake alitumaka kama hii mnani asema enda kule. Donge alikamataka kama alikataka hivyo ndo anasema ale wewe enda kule, mie Mungu nabakia huko. Ndio mafundisho ya balozi va vile ya mashetani.
ya bashetani.
Amina, amina, amina.
Amina.
Mabongo yengine yenye nasema tunarudia mwayo msikie.
Ndio.
Anasema eske mtu anaweza jisema hapo? Wakati kwa mfano kama Yesu anasema nitaomba Baba na atawapatia msaidizi, roho ya kweli ikae pamoja nanyi. Nilienda waonesha kisi ile roho ya kweli c'est Jésus lui-même.
Ndio.
Maana Paulo anasema si mimi ninayeishi, lakini ni Kristo anayeishi ndani aliye ndani yangu.
Yangu. Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Sasa tunampatia verse ya kusema eske mtu anaweza jisema hapo. Mkisomea Exode ataniambia kama mwenye alikuwa anasema kwa alikuwa anasema na sokolo wake. Asema eske mtu anaweza jisema hapo, wala Mungu anaweza, mtu anaweza jiomba. Yeye ndio vile ndio alisema yeye. Alafu usikie monsieur, mlikuwa nasema kisi kufika huku. Mafundisho yenu ya madini yote niliwaambia mwaibu tembo, hamuna kanisa yengine ya Yesu isipokuwa sie na bandugu yetu pwetre.
Amina.
Upinge ukatale ile ndio nini? Kweli.
Kweli.
Exode chapitre si ndio ile niko na alo. Msikie, hata anasema bongo, si wewe peke peke umedanganya useme Mungu alitumaka chipande cha kuyeye. Biblia hiyo peke peke imefanya nini? Inakucontredire.
Ndio.
Exode chapitre 35 pale frère.
Vesenge.
Usogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, mbio mbio mbio. Exode chapitre ukamate hapa utaanzia hapa ku verse. Tuende sikia eske mtu anaweza jisema hako. Ambapo eske kama Yesu ni Mungu, eske Mungu anaweza jiomba tena kweli? Usikie vérité na mimi nakuuliza hapa question. Ujitayarishe déjà.
Ashanja kimbia.
Anaanza jiparapara pale. Exode chapitre 30, 34 verset uanze ku verset 4 mpaka 7. Musikie sasa vérité pale. Biblia hayaka jicontredire hata kidogo. Biblia kama inasema Mungu ni mumoya, ni mumoya tu.
Ndio.
Wakati unaongeza leo kuko tena Mungu mwingine, Mungu vodo, Mungu kichwa, Mungu nini? Vile ni vyako vya ujinga wa kwenu.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Okay, tukamate pale Exode pale kwenye nimekuonesha frère. Anza ku verset 4.
Hakika nasomeka hivi.
Oui papa.
Akachonga mbao mbili,
Mungu anaambia Musa aende kumulima. Wakati Musa anaenda kumulima anaanja chonga mbao mbili. Musikie bien. Ndio.
akachonga mbao mbili za mawe
Akachonga mbao mbili za mawe, ndio
kama zile za kwanza.
kama zile za kwanza.
Musa akaamka asubuhi mapema,
Musa akaamka asubuhi mapema
akapanda katika mlima Sinai.
akapanda sasa kule kwenye Mungu alimwambia aende, aseme ataenda yeye peke na alishachonga mbao mbili. Msikie bien, basi kuna namwambia aseme mtu aweze jisema hako. Ile iko filosofia yenye hatuwezi. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Ah, qu'est-ce qu'il y a?
Frere, ushakuwa jite sana frere, ushanjogopa kwa kuya simama kwa hapa.
Frère, frère, frère Mathieu soma acha kufuata. Anajua gisi tumemuingiza mopware nero tumbu inanja ye maneno bado na bado. Oi frère, endelea.
Inasomeka hivi: akachonga mbao mbili za mawe
Oui papa. Akachonga mbao mbili za mawe.
kama zile za kwanza.
Avant niendelee, kila mtu akusema Yesu haiko Mungu Baba huko chombo cha shetani. Amina, amina, amina. Wewe akusema jinsi Yesu haiko Mungu wa kweli huko chombo cha nani?
Amina.
Cha shetani.
Cha shetani.
Na tutakuonesha kweli kweli jinsi Yesu ndio Mungu Baba selo Biblia. Akachonga mbao mbili akasema ndio.
Akachonga mbao mbili kama zile za kwanza.
Ndio. Kama zile za kwanza.
Musa akaamka asubuhi mapema,
Akaamka Musa akaamka asubuhi mapema, ndio.
akapanda katika mlima Sinai
Akapanda katika mlima Sinai.
kama Bwana alivyomwagiza.
Oui frère.
Akachukua zile mbao mbili za mawe
Akakamata zile bao mbili za mawe, ndio.
mkononi mwake.
Ndio frère.
Bwana akashuka katika wingu.
Bwana msikie sasa. Musa ameshafika kule kumlima. Pardon frère. Pardon, pardon, pardon. Kama mnapenda msikie. Moi je crois sasa ninakuwa naambia watu makashe, watu wanaanza nikasirikie. Mkekuta kwamba labda venye tuko nasema havikusatisfaire na wenda shimama pale, c'est simple. Olea kutia toujours msikie. Tunaweza tia pale ambutiaje, unaona mtu anakufia hapa, mimi ndio watakia funga. Alafu munisikie, kama mtanisikia munisikie. Kama mnapenda muongea mnaweza enda ongelea tu pembeni, haiyakuwa problem. Sawa? Sawa, merci beaucoup. Akosa mmenisikia, mko watu wakubwa. Oh, wimo wakati mtu Mungu amemufikiza pale kumlima yeye Musa. Biblia inasema Mungu ashampatia rendezvous, ukuye sasa wewe Musa wewe peke na zile mambao zenye ulitengeneza. Sasa Musa njoo ule ameshafika kule kumlima. Msikie sasa. Ndio.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5 usikie vikaendelea namna gani?
Bwana akashuka katika wingu,
Wakati Musa amefika pale, wakati Musa amefika pale kumlima, Ibwa Mungu Bwana akashuka katika wingu,
Akasimama pamoja naye pale,
Akasimama na Musa pale.
akatangaza jina la Bwana.
Bwana akatangaza jina la nani?
La Bwana.
Msikie. Aya. No. Hatutaendelea vile. Inaomba tunaheshimia hawa watu kameme. Wakati niko na baba biko hapa, pardon kameme, msilete fuyo. Ninapenda banisikie, kombe ninasema kitu yenye biko mu Bible. Pardon, frère.
Frere, ona. Alo, ona, wakufundisha ni moya frere, ni mumoya.
Moyo, wewe unaelewesha ubatizo ya kubatiza watoto.
Mchunge kwani. Mwache fuyo. Kwa kama mnataka
Tunafanya hivi Mathieu, frère yangu Mathieu, kuya huku, kuya huku.
unakuya poser tu question.
Pardon, msikie pardon. No, tunatia ordre quand même. Frère wa chapeau, muende simama kule. Okay. Verset 5 inasomeka nini msikie? Okay frère, basi.
Mstari wa 5 unasomeka hivi.
Mstari wa 5 inasomeka nini?
Bwana akashuka katika wingu,
Musa aishafika pale kumulima, asa Mungu anashuka katika wingu,
akasimama pamoja naye pale.
Akasimama na Musa pale. Wamekuwa kule bangapi? Wamekuwa kule bangapi?
Bambili.
Bado. Kumekuwa Mungu na nani? Na Musa. Wakati Bwana anakuja anashuka akasimama na Musa pale. Bwana akafanya nini?
Akatangaza jina la Bwana.
Mnasikia? Sasa Bwana alishuka akatangaza jina la nani?
La Bwana.
Bwana anatangaza jina la Bwana. Mekuko ba Bwana ba ngapi? Wala kama Mungu alishuka yeye njoo Bwana. Alitangaza jina ya Bwana wa wapi? Njoo ile kesho. Unasikia? Akatangaza jina la nani? La Bwana. Biblia haiseme akatangaza Bwana majina ya, akatangaza jina la wa Bwana. Gisi kuna nataka sema kuko ba Bwana watatu. Biblia inasema akatangaza jina la nani? La Bwana mumoya.
Ndio.
Asa musikie kama alitangaza namna gani? Oui frère.
Mstari wa 6.
Oui.
Bwana akapita mbele yake,
Bwana akapita mbele ya Musa, ndio akatangaza.
akatangaza, Bwana, Bwana, Bwana
Msikie ule Bwana mwenye alishuka hivyo anaanza tangaza. Bwana, Bwana.
Mungu anayejaa rehema,
Oro mwenye alishuka ni Mungu. Tena yeye ndio Bwana. Anakuja anatangaza jina la Bwana. Hivyo yeye peke peke anaanza akisema kwa anasema Bwana, Bwana, Mungu anaye, hapana wanaye. Bwana anayejaa nini? Rehema, ndio.
rehema na mwenye neema, si mwepesi kwa hasira,
Neema, haiko mwepesi kwa hasira.
mwenye rehema.
Yeye peke peke kuna jisema kwa mwenye ameshuka kuna sema Bwana, Bwana anayejaa rehema, si mwepesi kwa nini? Kwa hasira. Paske yeye alisema mtu hawezi fanya nini?
Kujiomba.
Mtu hawezi jiomba. Amina, amina, amina.
Amina.
Or c'est faux. Parce que mimi nataka muonesha jinsi Mungu yeye. Mungu Biblia inasema yeye ni muweza yote.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Biblia inasema yeye ni muweza Kama anasema yeye Mungu hawezi jiomba, kama vinashindikana kwako kwa Mungu, Biblia inasema kinachoshindikana kwa mwanadamu kwa Mungu kinafanya nini?
yote. Kinawezekana.
Kinawezekana. Kama wewe hauwezi jiomba, Mungu haiko sokulu wako na haiko baba yako.
Ndio. Ndio.
Mungu yeye ni muweza Mkamatia andiko pale Jean chapitre 3 verset 13.
Ndio. Yote.
Aujue gisi ki Yesu yeye peke peke ni nini? Qu'est-ce qu'il y a? Ulileta verset 5 est-ce que nishafika myangapi? Si ndio hizi hapa. Wewe wase monsieur. Eh? Tuendelee, tuendelee. Okay, msikie frère. Non, niko stable. Inaomba tunatia pression, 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 pression. Oui frère. Jean chapitre 3 verset 18.
Hakika inasomeka hivi.
Msikie paske anasema Mungu hawezi jiomba. Mimi nakwambia gisi Mungu ni mweza yote. Na Biblia inaenda tuonesha kama Yesu ni nani, kama alikuwa hapa kudunia wala alikuwa namna gani. Ndio?
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Mstari wa 18.
Oui frère.
Anayemwamini
3.
3.
Jean chapitre 3 verset 18.
Yohana 18.
Verset 13. Kamata verset 13, wanje kwa verset 13.
Inasomeka hivi.
Oui frère.
Na hapana mtu aliyepanda mbinguni
Msikie gisi Yesu anaambia Nikodemo, hapana mtu aliyepanda mbinguni
ila yeye aliyeshuka toka mbinguni,
ila yeye aliyeshuka toka mbinguni ni nani?
ndiye mwana wa watu aliye mbinguni.
Ndiyo Yesu Kristo aliye wapi?
Mbinguni, mbinguni,
Ndiyo Yesu Kristo aliye wapi? Ndiyo Yesu Kristo aliye wapi?
Mbinguni,
Oro pale Yesu aliambia Nikodemo vile, me anaenda jionyesha gisi iko kudunia tena iko wapi?
mbinguni,
Juu Yesu Kristo ndiye alikuwa mwana wa nani?
wa watu
Wa watu, paske iko Mungu muweza.
yote.
Yeye anasema yeye Mungu hawezi sema hapo. Eske kama mtu mimi hapa kwa mfano nasema siku ya defo mtu anaweza sema anasema ah hapa niko kini niko mjinga basi. Ah niko pumbafu basi. Ah ai lakini vraiment ai basi niko wa hivi basi. Mtu anajisema hapo na kama atapenda nina mpatia niko na maverse za mingi za watu wenye walijisema hapo.
Ndiyo, amina, amina,
Amina, amina, amina. Ndio andiko linatuambia hakuna mtu aliyepanda mbinguni ila yeye aliyeshuka toka mbinguni ndiye Yesu Kristo aliye wapi?
ndiyo, ndiyo, mbinguni.
Oro Yesu alikuwa anaiko kudunia, anajiidentifie kudunia tena anaiko wapi? Mbinguni. Ile ndio verite ya Bible. Parce que Dieu Jésus iko le Dieu tout puissant.
Puissant,
Yenye petit Sengoro anashindwa. Huyu garçon Sengoro mwe mko naona mbele yenu. Yeye anataka kukombare na Mungu ase, eske Mungu kama ni Mungu, eske Mungu mtu anaweza jiomba? Yeye anazania gisi akili yake kwenye naishia, anazania gisi na Mungu iko vile. Mungu haiko vile. Amina, amina, amina.
amina,
Mungu anaweza kuwa kudunia, yeye peke peke ana créer na sauti na jikreme na ni yeye peke peke. Parce que il est le Dieu tout puissant.
ndiyo, puissant,
Amina, amina.
amina, ndiyo.
Andiko nyingine njoo imusikie. Anasema sasa qu'est-ce qu'il y a? Si wewe njoo umezileta.
Niko narudia zenye ulileta frere,
Tuko narudia mzote kwenye nyoka ilipita, unaanza kuogopa nini? Sie tuko hapa. Kama utasema tutoke hapa kufendere, nous sommes prêts. Hata wengine sie tutakuwa hapa.
hata kesho.
Hata kesho tutakuwa hapa. Hata 20, hata 0 heure.
Ndiyo,
Mungu akatupatia neema tutakuwa hapa.
paske tunakuwa panza panza vyote vya shetani.
Parce que atakuwa anasema mimi nina kiesha Jacob anakimbia. Mimi nakimbia wewe. Ha? Pelero wako chipita wenu si nilimkuulizia kesho moja akafuata aenda. Akakimbia na mpaka sasa hivi alinitumia message, ndakuwa nakuya siku nitapata wakati, vraiment wakati ya kuwaka. Nimpozaka tu kesho moja. Alishashinda parce que iko mbwa mwitu. Alafu amesema aseme kule mbinguni mwenye iko katikati ya baba ni katikati ya kiti ni nani?
Ni nani mwana?
Aseme ni Mungu Baba, manake na Yesu iko pembeni. Me mwenye iko mkiti katikati ni mwingine. Tusome Biblia. Apocalypse chapitre 7 verset 13. Faut ujue kweli leo. Tunakutwaremu masikio yako mesie. Kwa najua kweli, hatuko kwa ile mafundisho yenu ya shetani. Ambapo kule mbinguni mwenye iko huyo mkiti, ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba.
Unaweza ngoja nianze mhizi.
Amina, amina.
Amina.
Je crois hakuna mtu vyote yenye niko nasema niko na prouver par des versets. Maana si soma Biblia depuis nilianzia. Frère yangu, pardon. Manake depuis nilianzia siko nasoma Biblia. Si huyu anaona, unaona. Yeye anasema si asoma hata moja. Si ndio unaona? Unaona watu deja wanakutoka. Ifo nikate kichwa kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kamata sasa Apocalypse chapitre 7 verset 13. Tunamuonesha mwenye yuko kiti mkiti katikati kama ni nani. Atatuambia kama ni sokulu wake. Basi unasema Yesu yuko pembeni na mwingine yuko mkiti. Usikie kweli mesie. Uende ambia mbwa mwitu baba yako. Okay, basi inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi,
Wii inasomeka nini?
inasomeka hivi. Mmoja wa wale wazee akajibu akamwambia,
Wii akasema nini?
watu hao waliovikwa mavazi meupe ni nani?
Ndio.
Na nao waliotoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wewe unajua.
Ile verse inanikimbia.
Akaniambia, hawa ndio wanaotoka katika mateso haya makubwa, nao wamefua mavazi yao
Ndio wamefua mavazi yao frère, basi.
na kuyafanya meupe kama damu ya mwanakondoo.
Uishie ku verset 17 pour tuone kama nani ndio kule mbinguni. Nani ndio anaikala mkiti katikati? Haifaa jua leo. Amina, amina, amina.
Ndiyo
Wala unaweza rukia verset 17.
inasomeka hivi 15,
Oui, msikie. Aha.
vile wako mbele ya kiti cha ufalme wa Mungu,
Ndio walikuwa mbele ya kiti cha ufalme wa Mungu, ndio.
nao Nao wanamtumikia mchana na usiku
Nao wanamtumikia mchana na usiku, ndio katika hekalu lake, ndio.
katika hekalu lake, na yeye anayeketi katika kiti cha ufalme
Msikie, na ule mwenye anaketi katika kiti cha ufalme, ndio
atafanya kao lake pamoja nao.
atakaa, atafanya kao lake pamoja nao, ndio.
Hawataona njaa tena,
Wale wenye walikufa katika Yesu hawataona njaa tena, ndio.
wala hawataona kiu tena, lakini jua halitawapiga
Hawataona kiu tena, na jua halitawakipiga, ndio.
wala moto wowote,
Kamata verse 17, 17.
kwa maana mwanakondoo
Msikie, kwa maana mwana kondoo,
aliye katika kiti cha ufalme,
soma bien. Kwa maana mwana kondoo
aliye katikati ya kiti cha ufalme,
anaikala wapi? Katikati.
ya kiti cha ufalme,
Katikati ya kiti cha nini? Msikie, mwenye anaikala katikati ya kiti cha ufalme ni nani?
mwanakondoo
Wanasema mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha ufalme.
falme.
Selo mjinga wake anasema Yesu yuko pembeni na kuko mwingine mwenye anaikala mkiti cha nini?
Na mwingine hapa na mwingine,
Cha ufalme. All sie Biblia inatuambia mwenye anaikala, mwenye Stefano aliona aseme Yesu aliko katika iko kwenye mkono wa kuume wa Mungu.
ndio ni Yesu, ndio,
Wanaenda onyesha pale kwamba yeye anaikala katikati, hapana pembeni. Hapana pembeni. Naye anaikala wapi?
ndio, katikati,
Katikati. Pale kumwanzo wamemuita nani? Mwana kondoo.
ndo
Mwana kondoo. Sasa tujiulize, hapa kamate mikro. Mwana kondoo ni nani? Apocalypse chapitre 17 verset 14. Mwana kondoo ni nani? Pale wametuambia mwana kondoo anaikala katikati ya kiti. Njoo mwenye anaikala amo. Unasikia papa, basi kuna wadanganya hapa. Mafundisho hapo inaomba tunaichoma kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ndio anaikala katikati ya nini? Ya kiti. Na njoo mwenye Stefano alifanya nini? Aliona. Okay, mwana kondoo. Acte des Apôtres pale ku Ufunuo 17:14.
Hakika nasomeka hivi: hao watafanya vita na mwanakondoo,
Oui frère. Aseme hapo Mosengoro isomo ya mashetani itafanya vita na mwana kondoo, itafanya vita na Yesu.
na mwanakondoo atawashinda,
Na Yesu Kristo atabashinda hapo Mosengoro, ndio.
kwa maana yeye ni Bwana wa wabwana
Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana.
na mfalme wa wafalme.
Yeye atabashinda kwa sababu Yesu ni Bwana wa mabwana.
Ndiyo wa wabwana
Le Seigneur des Seigneurs.
nye
Le Seigneur des Seigneurs. Yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa nini?
wa wafalme.
Kamata Jeremia 10:10 kwenye tunaenda ishia. Jeremia 10:10. Yesu ni Bwana wa mabwana. Oro Biblia inasema kuko Bwana huu moya. Yesu le Seigneur. Mungu ni mmoja. Hakuna mabwana wengine.
Hakika nasomeka hivi,
Ona Jeremia 10:10 tujue ule Bwana ni nani? Ndio.
inasomeka hivi: lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa kweli,
Ndio. Bwana ndiye nini? Eske mnasikia verite? Biblia inasema Yesu ndio Bwana wa mabwana. Yeremia 10:10 inatuambia kwamba Yesu Bwana yeye ndiye Mungu wa kweli.
kweli, wa kweli,
Bwana ndiye Mungu wa nini? Manake Yesu Kristo kama yeye ni Bwana, yeye ndio Mungu wa nini?
wa kweli.
Yeye ndio Mungu wa kweli.
Ndiyo
Mwingine wa Mungu akituambia kama Mungu mwingine wa kweli ni nani?
ni nani?
Akituambia kama Mungu mwingine wa kweli ni nani?
Nani?
Amina, amina, amina. Lakini sisi tumeenda kuta Mungu ni nani?
Amina.
Ni mmoja. Na mwenye anaikala katikati ya kiti ni nani?
Umoya
Ni mmoja.
ni Yesu Kristo.
Sasa takuya sasa tunaenda na ile maverse yake pole pole. Tena acha nianze andika, mpatie micro elezema kamata.
Basi ndio nashukuru sana kuona Jacob gizi yenye leo utakimbia.
Keshi mama.
Huyu garso kote kwenye ananikutana na kimbia.
Mie niko hapa, mie nisikimbia kwa mie njoo huyu.
Ndio.
Utanja uliza, haina shida.
Erezema leo njo lutanja resiste pour que usikie kweli. Nina repete kasenye unakimbiaka kwa senye
Niko hapa usema vyako monsieur. Unajua amekimbia, najua amekimbia. Wewe useme.
nasema unakimbiaka.
Nani atakimbia?
Na leo ile msukumano aya njo ushakosa kwa kupasulia.
Tuko hapa, hakuna kutoka.
Leo haya ni acha niende nikufasirie Biblia kwa jugo mubushinga bwa mingi sana, hauko naelewa Biblia.
Angalia, angalia sasa. Ndi tuko nasoma verse. Wewe sema tuko hapa, hakuna kutoka, hakuna mwenye ogopa.
Siapa sasa nipatia vya kusema.
Ndiyo sema familia.
Leo na nyamaza. Okay. Ninaanja kuizi mapwe zenye nilipoze question. Wakati yenye Yesu anasema nitaomba, inaonesha kuko wenye ataombewa. Yesu hatajiomba. Anakia analeta Exode yenye tena nini nasema mbona hata huko naelewa Biblia iko nini? Claire.
Ati Mungu anatangaza jina la nani? La Mungu. Na tena njo kenye tu nakwambia ke Yesu Mungu hapa kudunia alikuwa kana nafanya nini?
Yesu.
Na nomba Mungu Baba mbinguni. Kisha uti hapana. Kwanza ashajikontredire hasa ashakatala ke haiko tena batrua. Nani jonya ashakatala ke haiko batrua? Nimekudemontre texte yenyewe na tuparle kubade. Ile haiexclure ke yenyewe taparle na kuwa troisième iko. Kisi yenyewe unazionesha. Njo nina njia kwa ile verse kwa juni unakutana confusion na kwa ya mingi. Mbele nirudie kwa ile Apocalypse, kwa ile Exode yenye ndaonesha ke ujue ke Yesu wakati yenye alifika hapa kudunia alikuwa na travailler en tant que Dieu wenye alitumiwa na mwingine nani? Mungu. Gizi Exode Mungu alikia tangaza jina la nani? La Mungu. Na Yesu wakati yenye alifika hapa kudunia akasema Mujadi seti aseme nimetangaza jina lako nani? Mungu Baba. Na watu wamekujua na mie nitukuze mule utukufu wenyewe nilikuwa nao zamani. Kuonesha ke ni bambili na watatu naye leo unamuonesha ke naye anakia nini unaingia muje. Ninashukuru sana gizi yenyewe umeelewa verite moya. Ati Mungu ni muweza yote.
Si hatuyaelewa pale. Si hatuyaelewa pale hata kitu pale.
Nati ukishaelewa ke Mungu ni muweza yote. Kisha akili yako unapita mobedudu gani unashindwa kukomprendre ke Mungu alikamata parti ya kuyeye akia itume ivale mwili ikia kwa wanadamu. Kama Mungu ni muweza yote.
Ezai pale utarudia pale.
Haya Israeli sema Mungu mwenyewe atakuyaka. Ehe, siambo atakiana kisasi. Bwasha kuya. Tona Mungu ile siku yenyewe atakiana nini? Na kisasi tu atakuyaka, sie batakatifu anatufa nini? Anatuokoa. Mewe mwenye zambi gizi uko pale na ile nao nisijenya tutaendelea kwa gizi yenyewe ulikuwa unoshaja. Ha, wokovu haenda hata mtu akuwe mwenye zambi.
Papa sema venye tuko hapo, acha siache kushanje sujet.
Niko nasema vyenyewe ulisema njoo vyenyewe unakurudishia hapo.
Hatuta pardon kwa frère, akosi hatuta mélanger ma sujet.
Niseme neo unasema kwa vyenyewe ulisema hapo.
Si ndio vile papa? Inaomba tu ndio siku mie niko hapa tu sitaendaka.
Mbona
Tuende ku sujet yenye tuko hapo tusimélanger ma sujet.
si tunio kusije. Niseme nio kusije. Sio na handabuka chipite chipite.
Acha sema, acha sema.
Mbona chipite haiko hapa?
Niache.
Mie mtoto wa chipite nikakufungisha kwa kinywa. Sasa babangu.
Na nilimkimbia.
Sasa una baba haika chipite chipite.
Nilishamu. Papa samani frère, sema venye tuko hapo.
Si ndio vyenye tuko hako.
Ushafungisha kwa nani hapa kinywa?
Ndio maana ninakwambia haujue Biblia, acha tukufunze. Ha, Yesu ndio ile roho na muongo. Yesu alisema kitu kimoja kenye nacho ndakufundisha ke Yesu na babake na Roho Mtakatifu hapo watatu wanakia banikala mumutu. Kisha wajua ujue chini mbona Paulo anasema ati Yesu iko muyeye? Ni kweli. Ile nayo ni Jean Jacques yenye Yesu alisema ati senye mtashika maamri yangu mie na babangu na Roho Mtakatifu, sie watatu tunakia kuikala mo wewe ulishika maamri.
Wote mumutu mopa.
Soma verset papa.
Leta verse.
Akose leo unajibia haiko nyenjo venye mtanipatia taratibu. Simo likatala vya masaa.
Leta verse papa.
Tunapenda tuandike ile verset njo, tupatie verset, tupatie njo verset.
Goya njo venye unasema nakupatia ma verse. Nina hiyo verse yenyewe nakupatia. Mimi unaenda mtaratibu kani permettre niseme za mingi, nasema za mingi. Okay. Acha niende kwa ile yenyewe na hata sema ha Mungu alitangaza jina yake ni e, na acha nikuoneshe nature ya Mungu. Genèse chapitre 19 verset 24. Mwanzo sura yake ni ya 19 andiko ya 24. Alors l'Éternel fit pleuvoir du ciel sur Sodome et sur Gomorrhe du soufre et du feu de par l'Éternel.
Leta stylo.
Hapa tunakutana ukaanza mu Genèse 18. Wakati yenye Mungu anatokelea Abrahamu, Mungu akaonekana mo wanaume watatu wanakia wanashimama mbele ya Abrahamu.
Sawa.
Wote Abrahamu anabaita mo nani? Mungu. Wale wanaume wangapi? Watatu mu Genèse combien? 18. Nyuma wakakia wanabaita ba malaika. Oro Mungu haiko mwanadamu, mesha vala ile nature. Nyuma wanabaita mo malaika kwa juu anavala ile nini? Ile nature. Mu chapitre 19 Mungu mumoya ashabakia kwa nani? Kwa Abrahamu. Leo nagonga masolo na Abrahamu za kuonesha ke ukule Sodomu na Gomora. Sasa Mungu ukakutana nayo wenye haki sengati nutalunguza. Mungu akaendelea madiscussion zabo na Abrahamu mumoya. Aba bambili wenye balikia kwa Loti. Loti nana baita monani? Mungu. Sasa hapa ku verset 24 Biblia inaonesha kwamba aba wenye wananyeshesha mvua ni l'Eternel, me yenye natoka tena kumwingine nani? L'Eternel, mvua ya moto.
Sasa mtu wenyewe hana ujuzi wa Biblia ata ha, mbona Mungu alikuwa anatangaza jina ya Mungu neti haujue na Yesu alikuwa kama Mungu wenyewe alikuwa tutangazia jina la Mungu.
Jina gani? Ndio.
Njoo unakia kutana na mtu kwa jua vujinga te. Mbona hapa Mungu ametangaza jina la Mungu neti kwa pale huko na anja elewa. Kweshi Mungu anatangaza jina mwingine Mungu ni ba Mungu ba ngapi? Merci. Njoo wakati yenyewe ninafika pale niseme akose turudie pale mwele Genese watu waisikie bie. Mungu wenyewe ananyeshesha mvua kutoka tena kunani kumwingine Mungu. Aha. Kwanza ku verset 2 Loti anabaita mo wale watu wambili wenye walifika kwake. Loti anabaita mo Mungu ku verset 2. Oro na ule wenye alibakia kwa Abrahamu naye banamuita mo Mungu. Ku verset ukashuka mwai kwa jua tutazisoma ile Genese 19 ku verset 2 Loti ashabaita mo Seigneur. Naonesha ke Mungu wangu. Ku verset 18 wakati yenyewe wanaambia Loti ke tunatalunguza mugini, enda mbio mbio uende kule kwenye kilima. Loti anabaita mo tena Mungu wale bambili ati Mungu basi anja nihurumia, chunga.
Wambili.
Oro ni bambili na kwa Abrahamu kushabakia momoe. Njoo najiuliza ute Verset 24 njo yenyewe nilisema tuna répéter pour que watu waisikie bien. Toka mubujinga hapana kuwa na hahamuko natoka chala ha na mie nishajua kweli wengine wote ni wa uongo, mie njo yenyewe una kweli. Alifungula na chisomo cha ala cha karata senye chelikosa watu cha musalwe akona tia aniende handabukira kwengine kwenye sitata jini njo natafuta tafuta watu sa shetani ya bameze hautabapata baba. 24 nasema hivi: alors l'Éternel fit pleuvoir du ciel sur Sodome et sur Gomorrhe du souffle du feu de par l'Éternel. Ba Mungu bangapi? Kunakuwa wenyewe ananyeshesha mvua tena kuneno ya mwingine Mungu. Vambili. Aba benye biko huku kwa Loti ndio benye banapana ordre. Waseme wakati imefika fa nini? Tuma mvua ya moto. Mungu wenyiko mbinguni kwa shule wanyari kwa Abrahamu yena asharudia na wamemaliza masolo yao. Asharudia mbinguni anatosha mvua tena benye nabo wanakomande nabo wanabaita mo l'Eternel tena habaongeze ho s kunge kuonesha ketu Mungu ni mumoya mewe nyiko mu uwingi toka mubuchiru ushindi Sengoro ni mumoya. Mi hapa siko batro je siko bambili siko badisi memie mumoya.
Na ushindi baba ni nani? Ushindi baba naye ni nani?
Munisikilize memie mushinde mie ushindi Sengoro mumoya. Niko na vitu vitatu vyenye vinakomboze mutu mungapi? Mumoya. Neo na roho, mwili na nafsi. Na kumungu c'est de même. Ile ni 1 Corinthiens 2 verset 10 mpaka 12 banaonesha kena Mungu de même kisi mwanadamu iko na vile njo Mungu iko.
Na Mungu iko na mwili.
Na leo hata tukaenda mu teoria yenye iko simple yenye Biblia inakataza. Biblia inakataza buchawi. Biblia inakataza bulozi, inakataza boroscro. Na kama moroscro yanawezaka anakuwa hapa Butembo na roho yake alituma Amerika ku reunion. Mungu atene shindwa vya sawa vile. Unasikia baseme mulozi kwa mange na meko na kia tuti au mutu mu esprit yake.
Monsieur, s'il vous plaît, s'il vous plaît frère, tunafanya hivi.
Huko ba ndio nasema.
Tunafanya hivi, uko endelea kusema. Tunafanya hivi, sa frère Sengoro anamaliza kusema wa kuposer question anaposer. Sawa? Parce que tunapenda quand même tupatie na nyie watu tuwapatie nini? Anje maliza kusema. Anje maliza. Hatumkate parole, yeye aseme tu vyote hakuna shida. Sasa tunamaliza, alafu mtu anakamata nani question na sasa sie tutasema kumwisho. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Oui frère, sema.
Okay. Na mimi najaleta vyangu kupendekezo mbele niendelee kwenye nilikuwa.
Ile verse ya mwanzo yenye ameleta ifo tuirudia.
Kupendekezo ile ubila nakimbiaka. Njo njia ya kukimbia naonaka sasa Sengoro akaendelea kukamata parole sitajitosha.
Est-ce que nimemkata parole? Mie si akata parole, endelea kusema.
Nisikilize. Nisikilize. Ndio na mimi nakuwa na nini?
Usiseme bongo mbele ya watu. Mie sisema wewe useme.
Na mimi nakuwa na suggestion. Sasa nasema yako.
Mie no, pardon frère. Mie si akata parole yako, usinisemee bongo.
Nina hiyo manière yako ya kukimbia.
Ah, unaona? Est-ce que mie nishakimbia?
Apia
Si njo yenyewe
Ba frère,
kimbia frère,
ninasema.
est-ce que mie nimekimbia?
sema, endelea kusema frère.
Si mie huyu hapa. Wewe useme.
Okay.
Mie niko hapa. Eh? Si mie huyu.
Okay, merci. Njo yenyewe ninasema hivi.
Ndio yenyewe nasema mumie nina yake ile ni njia ya kufanya nini? Ya kukimbia.
Mie si akimbia, endelea kusema.
Niseme ni njia ya kukimbia. Nishafa madeba, usikie sio mtoto
Vadie.
Wewe unakimbia paske kuna kwepa kwepa unaenda.
munini. Sio mtoto mubya madeba.
Na leo ukinikimbiza ndio tutaitika kisi nini nakimbiaka.
Nisha usikie siwache tuendeleshe kwa sikie mambili tuone kama utajitosha hapa.
Si ndio vile akose? Ndio, haina problem, haina problem. Okay, tunafanya hivi pardon. Hata d'abord frère. Senghor, tunafanya hivi. Senghor anasema ke mie nina kimbiaka. Na kama mie ninasema na mimi nasema mie sikimbiake. Ndio anasema hivyo leo ananitikisha kisi ninakimbia. Mbona nasema tulianza kukenzero tukasema tutamaliza kulisete. Tuendelee sasa tuone mwenye atafanya nini? Anakimbia. Haina shida.
Atakimbia ndio.
Sawa, asante.
Na mwenye atakimbia ni wa shetani.
Leo tutaona kama utatura wapi. Bagrabi kwa hapa watakulimba.
Bona wengine viko hapo watakulimbia, sio vile frère? Sio ile. Na wengine ndio wale. Na wengine watakulimbia.
Ndio, donge leo hauna kwenye leo utatura.
Jesus power.
Wewe unaanza kuogopa wewe peke kwe.
Hauna kwenye utatura.
Na wengine ndio wale.
Ndio, ndio.
Na wengine ndio ona na mwingine ule kule.
Ndio. Okay.
Endelea
Wewe endelea frère.
Ndio maana mimi nafurahi kwa juu leo hautaponyoka. Na nilikwambia ile kitu asubuhi.
Na nina nilikwambia na mimi asubuhi leo hautaponyoka.
Okay. Tunaendelea. Tunaendelea. Ndio huyu anakimbiaka pasi nyingine, ananiona na desestali.
Moto juu ya moto. Na wewe chenye cha kuprove ni wakati utanikimbiza leo.
Leo hatapata kwa kukimbia.
Kama unikimbize leo acha kushitapa. Sema njoo.
Hapa okay.
Venye uko nasema njoo utanikimbiza.
Ndio nilikuwa leo nasema ndio. Alinikata. Ndio, ndio alinikata.
Wakati sema
Ndio, ndio alinikata. Basi mimi nilikuwa nasemea movie yako. Si hoga ndio yenyewe unakusemesha.
Sema frere, hoga ya wapi?
angalia, angalia, wewe ndio ulianja, wewe ndio umeanja.
Hoga ndio yenyewe unakusemesha. Ndio nilikuwa nio nasema kitu kimoya. Ndio nilikuwa nio nasema kitu kimoya, turevenire pale kudeba.
Endelee. Ndio sasa turesiste.
Kwa shule hana kwenye atakimbilia.
Matie, tufanye hivi. Sasa muresiste.
Nilikuwa nio nasema kitu kimoya, niseme mie Ushindi Sengoro.
Tunataka fanya nayo bubishi, tunatoka ku verse verse tunaenda sasa kububishi.
Niko hapa, niko mumoya. Me niko na roho, niko na nafsi, niko na mwili.
Tupatie verse, tupatie verse, tutaona kama naishia wapi.
Vyenye vina forme Ushindi Sengoro mumoya, me vitu vingapi? Vitu vitatu. Na njoo nikaonesha kena Mungu sedememe. Mungu na iko na roho, iko na mwili ya Mungu, anakuwa na nafsi yake. Vile vitatu ndio vyenyewe vinaforme Mungu mumoya. Megizi yenyewe nilikuwa nio nasema, niseme leo wanadamu hata ishapokuwa Biblia na kataza ile pratique, wanadamu wanakiwezaka, yeye anaweza kutuma roho yake fasi nyingine nenda inafanya kazi. Leo ba Rose Croix anaweza kukua Butembo, anaenda Amerika, anatuma hiyo roho yake. Leo ba professeur kuma university atenaweza kuwafundisha ICG, mimi niko na Kinshasa. Alors kama mwanadamu ateneweza dédoublement, il faut être bête senye unakatala useme Mungu yeye anaweza kutuma partie ya kunani ya kuyeye.
Esaïe 35. Oui, Esaïe 35 kwenye utakuta nani pale.
Ndio maana nimeleta text kwa juu ye mimi unaendelea ku principe yenyewe alileta hata kama yashivunja. Aseme tutenda mo verset par verset. Nimeleta hapa verset yenyewe imejibia yenyewe alikuwa anataka kimbia. Wakati yenyewe tulidemontre ya kwamba Yesu anaombaka. Na Mwaebrania mbu Yesu anaomba na kulia, analia anaseme Baba, hichi kikombe chipite mbali nami. Yaani Yesu alikuwa anaomba Baba, kisha unakuwa mchiru unakia katalo tu ule Baba haexiste. Problem ya akili. Me Yesu atakwambia mie na Baba tuko mumoya kwa jua nini? Niko partie ya kubaba. Hiyo wagizi yenyewe mkono wangu na mgulu wangu vyote ni partie ya kumie. Vyote ni nani? Ni mie. Nafsi yangu, roho yangu, mwili yangu ni nani? Ni mie tu.
Leta verse frere.
Njoo nimeleta verse yenyewe hautaweza kuziba.
Okay, merci, tunashibia.
Akose sikukukata. Na ulisema hakuna kukatana.
Okay.
Leta verse frere, leta.
Leta, umeleta verse ya Genèse ndio nilishaandika hapa. Sasa tunamaliza, sasa unamaliza, tunapatia sa mtu parole ninaisema hapa.
Ndio. Acha nimesema leo tu na wewe usikimbie.
Bwana ninakimbia wapi kwe?
Acha kudisperse débat.
Pardon. No, tunafanya hivi.
Ndio maana mimi nasema acha kudisperse débat. Leo hautakimbia kama ni 0 tuko hapa. Kama ni sengere tuko hapa.
Kwa sasa tunafanya kama niko hapa frère, hautasema wapi umeleta. Nimesema principe ni moya depuis mwanzo. Verse moya verse umeleta verse ya Genèse. Umeshaisema hapo, nipatie wakati na mie nifanye nini?
Ngoja nimalize.
Niseme. Si ndio ile?
Ngwani
Ndio.
Ndio ile akose.
Ndio.
Okay.
Shite. Wewe ulileta hapa maverse ngapi kwa Jacob? Tukwe na
Wewe ndio unaleta za mpya, wewe na mimi naleta ya mpya.
ba.
Niko naleta muzako.
Ngwani kuoneshe maverse zenye umetoka soma hapa.
Leta kwanja yako ile yenye unataleta frere.
Ngoja kwanza, sikia kwanza. Si umesoma Esaïe 55.
Leta kwanja yako.
Wewe
Nikanyama, ngoja kwanza, umesoma Esaïe 55.
ulisema nini?
Unaongeza hako nini? Unasikia? Umesoma Esaïe 35, umesoma Exode 35.
Muyako ya za kutoka muyako.
Umesoma, usikie, umesoma Jatu. Mbona ni unafanya nini?
Zilitoka mwile verse yako.
Mimi nilisoma Ufunuo moya.
Ndio ulisema moya na ile moya ikatoka mzile maverse zote.
Lero. Donge na mie ninauliza.
Principe pale ninashanje kwa juu nikasema nilete na mie macommentaires kui Esaïe. Niongeze mo zingine maversets, ndaongeza nilete Exode. Maana unaendia ku principe yako na ushakimbia. Principe yako wewe peke peke uniweka tena univunja namna gani?
Sia samani frère, niko responsable.
Tukue responsable. Kwa jua nini? Excuse,
Umeleta verset moya. No, pardon frère, kwanza umeleta verset moya.
sikiliza nimalizie kusema.
Kama uko unaona nini naleta chaîne ya maverset zinatoka mwa ile moya yako, mwa ile moya yako. Mie si depuis tulianzia kwanza, depuis tulianzia, kama uko na esprit ya kunisikia kosa utanisikia.
Niseme
Kama uko na esprit ya kunisikia utanielewa. Uko naleta verset moya ya mupya. Na ile verset unaleta mu vituruturu vyako. Déjà mie ninajenga ile verset yako par la Bible. Unasikia verset moya na pale umeleta moya ya Genèse nayo ninataka ijenga. Ndio niko nasema unipatie parole.
okay, njoo ingine unasema niseme si munaona hypocrisie na bujanja. We peke peke kwa juu niliuliza tugawanye wakati uliakuwa nenda mtu atafaa 30 minutes sio combien de minutes.
Mie siwezi enda vile, impossible.
Nisikilize, si unasema niseme nisikilize.
Verset. Leta verset ya mpya na mie ya mpya.
Akakimbia kwa jana yake anakosa ya kusema wakati yenyewe tunaenda mwile partage ya wakati yenye iko nini yenye iko juste.
Hauna preuve ya kusema nimekimbia ningali hapa.
Unisikilize. Wakati yenyewe tunaenda mupartage ya wakati yenye iko juste, anakimbia kanaona sema a vitakuwa nguvu.
Mwacha
Ye peke peke akasema itakuwa na kwa verse moya, unaleta verse moya na mimi ninajibia mu verse ngapi? Moya. Mimi nilileta verse moya, analeta plus de 3 verse. Mimi ninauliza sasa, we peke peke principe yako mbona unafanya nini? Unaivunja. Kama umeishindwa hapo, turudie mu vya partage ya nini ya wakati. Na ushakimbia kwa juma yake ni moto.
Impossible.
Na mwi nini na mwi principe yako ya verse moya mwani nilikwambia tuma utagongwa. Acha niendelee nimalize nishite kwa juma nimeleta moya.
Sawa.
Mwa ile verse yenyewe nimeleta, Mungu ananyeshesha mvua ya moto ku Sodomo na Gomora kutoka kwa mwingine Mungu. Wenyiko Sodomo na Gomora kulikuwa kuko bambili. Mungu ashavala mwili, wale bambili wakabaita tena malaika mu verse fulani. Me ku Genèse 18 verset premier, wote watatu wakati yenyewe walianza fika kwanza kwa Abrahamu, wote wanabaita Mungu. Mumoya anabakia kwa Abrahamu, bambili wanaenda kwa Loti. Aba wenyewe walienda kwa Loti ku verset ya Genèse 19, nabo wanabaita monani Mungu aba bambili.
Fungula
hapana,
Njenye tunaonesha ya kwamba
ile Biblia ingine kwa yenye ulikuwa nayo.
unawae
aba bambili wenyewe walibakia wanasema moto ishuke kutoka mbinguni.
Matie. Matie. Leta kwanza ile Biblia yako.
Wanasema Mungu akanyeshesha mvua ya moto kutoka kwa nani?
hii verse tuirudilie nyiko naleta mzee, peleke
Kwa Mungu. Haukomprendre ke tena pale kunakuwa nini? Uwingi. Mungu mumoya wenye kwa nini? Uwingi.
ile verse tunairudilia mwile nyiko nasoma, haiko naelewa
Ndero pale ndio kwenye
Umemaliza?
pale. Kuna mamungu
nashitere.
Umemaliza?
watatu pale,
Ndio nina kupatia tena vya kusema mais urespecte ma
Okay.
leta huko nani
principe.
Okay, merci. Ameleta verset moya. Na wakati anaileta, imagine, bon, ninapenda tu question yangu, mnaona depuis nilianja mwambia, niseme nipatie tu verset ya kusema gisi Mungu kuna nafsi tatu. Asiko nasema, leo na wewe akili yako haiwezi kuambia. Nipatie tena, unaona vingine vyenye ametoka kusema, anasema Mungu alikataka partie tena ya kuyeye, ndio yenye akafanya nini?
ni vile tu unasema nani
Akatuma kudunia. Na wakati imekuwa vile ameleta Genèse ile ya Genèse chapitre 18 mpaka 19. Wa frère msikie. Ile chapitre ni ya mingi, nina wapatia comme thème, comme devoir s'il vous plaît. Genèse chapitre 18 muanzie ku verset 1 mpaka mpaka chapitre 19 verset 1 mpaka 5. Mutenda kuta kisi maneno yule iko nasema kusema Mungu ya utatu.
ni bongo bongo.
C'est faux.
Amen.
C'est faux, c'est très faux.
Ndio
Alafu tunaidémontrer sasa, msikie. Tunaidémontrer. Chapitre ni ya mrefu s'il vous plaît. Tukamate Esaïe, nirudie pale mu Esaïe 35, 30 pale kwenye tulisoma.
Ezai
Parce que amekia sema Mungu anipatie verset yenye inasema ke Mungu, mie Mungu ninatuma chipande cha kumia kinaenda waokoa. Atupatie ile verset. Okay, tunasoma verset. No, pardon s'il vous plaît. Nyie wote kule nina waheshimia na sasa kuwaheshimia mie si bebe wake na mavazi watu. Twende hivi na ninapana verset sana maliza mnapoze kesho sawa? Ninapana verset sasa ninamaliza mwenye na kesho anafanya nini? Huyu ndio alianza uliza kosa. Okay, merci. Vas-y frère.
hakika nasomeka hivi Isaya 30 mstari 35 mstari wa 4.
4 à 5 inasomeka nini? Ndio.
Muambie walio na moyo wa oga,
Muambie walio na moyo wa woga. Tunasoma ile verse parce anasema Yesu Mungu alitumaka chipande cha kuyeye ndio chikakuya okoa wanadamu. Okay, basi.
muambie walio na moyo wa oga, Mukae na nguvu,
Ndio.
Mukae na nguvu, msiogope.
msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi
Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo yake, ndiyo
na malipo ya Mungu. Atakuja yeye mwenyewe,
atakuja yeye mwenyewe. Biblia iseme atatuma kipande cha kuyeye gisi iko naongeza mu Biblia. Oro Biblia inasema usiongeze, usifanye nini?
usipunguze. Anapunguza
Biblia inasema Mungu atakuja yeye mwenyewe. Malizia verse.
na kuwaokoa ninyi, na kuwaokoa.
Atakia fanya nini? Imagine yeye iko nasema sasa aseme sie Bakristo atiaka okolewa, maana iko pale yeye hakaokolewa.
Acha.
Waefeso 2:8 inasia inatuambia kwamba nini? Tulishakaokolewa. Sie wenye tuko na Yesu. Mie si asoma, nimesoma tu moya. Unasikia? Waefeso 2:8 nasema kwamba sie wenye tuko ndani ya Yesu tulishakafanya nini? Tulishakaokolewa.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Alafu msikie jambo lingine. Anasema mie Jacob nilishindwa kupata chala, ndio nilikuwa nishafungula kisomo msalo, alafu nilikuwa eske wa frere. Naomba vyote nyalisema niviseme kweli.
Ndio.
Eske mie niliwaambia nilishafungula kisomo chala? Eske nishawaambia vile?
Hapana. Hapana.
Ona kisi ni mtu wa bongo. Eske na kwangu Jacob ni chala?
Ndio. Hapana.
Sio kisi ni mtu wa bongo. Eske mie niko chala?
Ndio.
Ajue. Hapa njoo wanafundisha waseme mtu wa kusema bongo ni wa shetani.
Ni wa shetani.
Eske kwangu ni chala? Ona macho yake.
Yeye ndio wa shetani paske anasema bongo.
Anasema bongo, si hatuko bachala.
Ndio.
Na sie msikia sana pana adresse. Tulitie tunakuwaka kuropwe ya Malera.
Ndio.
Pale yuko kwenye tulishaka fungula base auditoire.
Ndio.
Hapo tisome ya saa hapa auditoire kwenye kila mtu anaulizaka kesho, tunajifunza Biblia pamoja.
Ndio.
Tunaomba pamoja kuropo ya nini? Malera.
Malera.
Ya ile ile kusema seme kwangu ni chala vimetoka mkichwa yako juu ya wivu yenye iko muwewe.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Imagine msikie. Yeye anasema aseme yeye ushindi, aseme yeye iko na trois parties. Aseme na Mungu iko na nini? Na trois parties. Kama ushindi unasema Mungu iko na trois parties. Ini unajicontredire.
Ndio.
Parce que Biblia Trinité yenu mnasemaka il y a trois personnes à Dieu.
Adie.
Hapana, il y a trois parties à Dieu. Kama kwa mfano wewe uko sura ya Mungu, useme huyu Mungu kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wewe ushindi, tuambie Mungu ushindi ni nani? Ushindi Baba ni nani? Ushindi Mwana ni nani? Ushindi Roho Mtakatifu ni nani? Bande de paye. Uko na kitu tufundisha hapa nani kwa kweli?
Akose anabasema akose.
Ngoja kwanza. Ngoja atasema nini? Ninaanza patia ule parole. Yaani ile kusema seme ushindi kama ushindi Baba, ushindi Mwana na ushindi Roho Mtakatifu ni mafundisho yake.
Ni vyake. Ndio.
Msikie jambo lingine. Anakia tufundisha hapa bulozi wa kwao, aseme kuko wa profesere wanakuwa hapa ICG, wanaenda wapi? Wanaenda fundisha Etazini.
Na iko iseshi yake.
Vile ni vyako. Vile ni vyako, maybe Biblia inafanya nini? Inakucontredire.
Ndio.
Ile Biblia inakucontredire.
Ndio. Ndio.
Iko nakia fundisha hapa bulozi wa kwao.
Ndio.
Aseme kwa watu ndozi, aseme manake ushindi tuko hapo nayo, na tena iko kule kwao. Ule ni ulozi wa wapi?
Wa kwao.
Wa kweli.
Ndio.
Alafu Kamasa tunapenda tuseme hivi. Ile kusema aseme Mungu alitumaka parti ya kuyeye. C'est before. Parce que Biblia inasema Mungu atakuja yeye mwenyewe.
Nyewe.
Il viendra lui même pour nous sauver.
Ndio. Ndio.
Alafu jambo lingine ninamalizia pour que frère qui a posé question na niko naenda na ule frère kama témoin de Jéhovah na atakuya kamata micro. Merci frère.
Okay, merci. Mimi nawashukuru kunipatia nafasi na nashukuru kwa yote vyenyewe mumeongea hapa, atuka Mungu awabariki sana.
Acha funga acha.
Sasa na mie niko na confusion saa zingine napasha kuwa niko na confusion. Mumeongea nimewasikia, na frère hapa ameongea naye pia nimemsikia. Lakini huo kitu mwa yenyewe siaelewa iko ndani ya Biblia vile. Ndakuwa saa mwenyewe naenda ya kotea kaka huyu kidogo kufatana na andiko ya Mwanzo 1:26. Utatusomea mu
Soma mwa ile Bible. Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26.
Merci beaucoup.
Mwanzo 1:26 inasomeka hivi.
Okay, msikie.
Inasomeka hivi. Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu na wa samani.
26 ndio.
Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu, Na watawale juu ya samaki za bahari na juu ya ndege za hewa na juu ya
Moise, enda shimama kule kwenda zunguruka na wewe.
Mupe micro.
ng'ombe na juu ya nchi nzima na juu ya kila mtambazi anayetambaa juu ya nchi. Verset.
Okay, sema papa sasa. Si enjo anatuliza question ndio.
Antuka ile verse mtanitosha ndani ya confusion.
Merci papa.
Juu wakati nilisoma ile verse ikanituma nikuwe kotea huyu.
Okay.
Juu kama Mungu ni mmoja yeye peke. Juu nini alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu? Alitumikisha uwingi na ni mmoja namna gani?
Kamata micro, Mati.
Jambo verse ya pili.
Utakamata tena, tuanze kamata wewe.
Utakamata tena. Si uko hapa na sio utakamata tena
Tuanze jibia kose.
Oya, niko verse ya pili.
fure.
Mutusomee Eja 5 6.
Kamata hiki njoo usomee mwacho bila chini.
Eja senge.
Eja 5 6.
Eja senge sisi.
Mutayarishe sadaka kule.
No. Pardon. Ati omba sadaka msitusemee. Hatupitizake sadaka hapa, pardon, s'il vous plaît. Okay.
Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 6 inasomeka hivi: huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji, katika damu. 7. Naye Roho ndiye naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. 8. Kwa maana wako watatu washuhudiayo, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja, na damu.
Roho, maji na nini? Na damu. Mpatie micro.
Seti njo tulisema tunasoma iko Eja 5 verset 7. Yenyewe nasema kwa Kiswahili nasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbingu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Okay, kamata micro. Merci beaucoup. Je crois frère, pardon. Frère, merci beaucoup. Wakati umekuya uliza question, umekuya uliza c'est parce que umesema tukupatie éclairci, sema sio vile. Okay, parce que si ndio umepose question alafu utupatie na sie neema, tunakupatia gisi na sie Mungu na sie alitufunulia kama ile inamaanisha nini. Umeleta deux versets zote tunapita mwanzo. Anjia ku Genèse.
Genèse combien papa?
Genèse 1:26. Kila mtu asikie hii verse ya Mwanzo 1:26, watu wanakuwa na tu na mimi nilikuwa na hubiri yake vile. Amwangalie Mungu jinsi anasema tufanye, sie wote tulikuwa vile. Mesa tulienda jua kweli ya Yesu, hakuna mwenezi tudanganya. Meturudie mwele verse. Msikie kweli.
Inasomeka hivi.
Aha.
Inasomeka hivi.
Oui.
Mungu akasema.
Mungu akafanya nini? Twende pole pole. Mungu akasema. Hapana Mungu wakasema. Tuende, mumeniambia mimi nijibie. Alafu ninajua kisi nitasema vitawakwaza, mimi njoo nini? Kweli. Biblia inasema Mungu akasema, hapana Mungu wakasema. Okay, twende tutumikishe njoo nini? Akili. Okay, akasema nini? Mungu ule mmoja akafanya nini? Akasema nini?
Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Aha. Mwenyewe. Unasikia? Mungu akasema tu mfanye mtu kwa mfano wetu samani, kwa mfano wetu mwenyewe. Alafu wakati anasema vile, naamini akose sasa mliendaka kumasomo, sasa alikuwa anawafundisha. Il y a des fois mtu anayesema anafika hapo, nous avons été ici à 12 heures. Anasema vile pourtant ni yeye peke. Na ni yeye peke. Ile ordre grammaticale iko sema Senghor akose ya kusomaka na vile. Sasa réponse ya kuonesha gisi Mungu yeye peke peke ndio alisema iko ku verset 27. Msome verset 27 inasomeka sasa nini? Msikie kweli.
Hakika inasomeka hivi.
Inasomeka nini?
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Enda pole pole. Mungu pale yule akasema tufanye mtu. Na asa ya kuonesha gisi ni yeye peke. Verset 27 inasema Mungu ule yeye peke akaumba mtu Kwa nini?
Kwa mfano wake.
Kwa mfano wake, hapana kwa mfano wao.
Ndio, ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, hapana kwa mfano wao wenyewe.
Mwenyewe, ndio, ndio,
Ile inaenda kuonesha gisi Mungu ni nani? Ni mmoja.
ni mumoya,
Kosa iko problemu ya Swahili, Swahili iko clair.
ndio,
Mfransa anasema et Dieu créa l'homme à son image, hapana à ses images.
ndio, ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ile iko déjà position ya kwanza. Réponse ya ile iko mu verset 27 pour que uelewe. Sie wote walikuwa wanatudanganya kule mbisomo kwa msaa akuonesha Mungu ni wa mingi. Parce que nataka kupatia nyingine verset yenye Samuel, yenye David yeye peke peke alisemaka, akasema tuombe, yeye peke peke akasema tupige magoti. Yeye peke peke, na ndiko nasema yeye peke David yeye peke peke. Iko mkitabu cha 2 Samuel chapitre 24 kama verset 14. Alafu tunasoma ile verset nyingine yenye umeleta. Aseme na hawa ni wa No, mie si répondre. Hatujibiake vile. Pardon, tunampatia hatutatoka hapa mbio. Tunajibia ameleta verset ngapi? Nimejibia ngapi? Nero sasa uko unapenda nisijibie ingine.
Ndio,
Okay, tukamate ile Jean chapitre 5 verset 7. Somea mwa ile verset. Tunamjibia kweli. Ifo unaelewa kweli frère.
hakika inasomeka hivi: wapenzi tupendane.
Aha. Jean 5:7. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Msikie parce que pale ndio wanasema aseme Mungu ni utatu. No, msikie kama Biblia inasema nini.
kwa maana watatu ni washuhuda mbinguni,
Maana watatu, tuende polepole, watatu ni washuhuda mbinguni.
Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Wapi? Mbinguni. Malizia verse.
Na watatu hawa ni mmoja, ni umoja, ni umoja, ni umoja,
Na watatu hawa ni nini? Na watatu hawa ni nini? Sikia verse. Biblia inasema hivi. Watatu hawa ni umoja, hapana mmoja.
umoja.
Verse haiseme watatu hawa ni Mungu. No, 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 no. Amina, amina.
Amina.
Biblia haiseme watatu hawa ni Mungu. No, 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 no. Rudilia pale, na watatu hawa ni nini?
Na watatu hawa ni umoja, ni umoja.
Na watatu hawa ni nini? Haiseme watatu hawa ni umoja, haiseme watatu hawa ni Mungu. No, no. Hapana. Haiseme vile.
Ndio, ndio, ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina, amina, amina. Eske imesema watatu hawa ni Mungu? Hapana. Imesema watatu hawa ni umoja, hapana mmoja. Umoja. Haiseme watatu hawa ni Mungu. Ndio ile vérité. Ndio ile. Okay, tunaenda confirmer. Mati, kamata sasa Asia. Amina, amina. Haiseme watatu hawa ni Mungu. No, no. Wewe ndio unasemea Biblia. Haleluya, haleluya.
Ndio, ndio.
Amina, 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 amina. Okay, sasa ulizo yenye tunamuuliza.
Amina, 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 amina.
Iba Mungu wa kweli njoo wa wapi?
Amina, amina, amina.
Hapana kusema Mungu ni wa mingi, Mungu wa kweli parce Mungu ni mmoja, yeye c'est le Dieu. Ule Mungu njoo wa wapi? Tuulize nani? Biblia.
Jesus, Jesus, Jesus.
Nikamatie Mathayo, kia somea hapa frère. Tuko na shibia ule. Mungu njoo wapi? Asia. Asia chapitre 5 verset 20. Imekatala.
Hakika inasomeka hivi: nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili
Aseme tunajua kwamba mwana amekwisha kuja, ametupatia sie nini? Akili, ndiyo,
ili tumjue yeye aliye wa kweli,
ili tujue Mungu aliye wa kweli. Ule mwana mwenye amekuja, msikie kama ule Mungu wa kweli ni nani, ndiyo.
nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli,
Na sie wanadamu tuko ndani yake aliye wa kweli. Ule Mungu wa kweli ni nani?
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Mwana wake Yesu Kristo, ndiyo.
Huyu ndiye Mungu.